Namba moja. Hii ndiyo lugha yetu ya asili ya Afrika. Hii ndiyo lulu yetu, Watanzania tuitunze. Kiswahili lugha tamu, hakuna mfano wake. Oh, ni tamu, hakuna mfano wake. Oh, ni bora, yatuletea heshima. Haya sote tuungane, tukienzi Kiswahili. Kiswahili lugha yetu inayotutambulisha.
Barabara kabisa, mtazamaji wa TBC1, Kiswahili lugha yetu inavyotutambulisha ndivyo kiashiria kinavyo tutambulisha leo, tukiwa tunazungumza kuhusu lugha ya Kiswahili, na kama unavyoona katika runinga yako hapo ni kwamba bado tunayo mada yetu ile ile mpaka tutakapofika hapo tarehe 7 mwezi wa 7, ambayo ni siku rasmi kabisa iliyotambuliwa na ambayo tunaendelea kuinadi na kuonyesha kwamba ni kwa namna gani tunapaswa kusherekea mafanikio ya lugha adhimu, lugha ya Kiswahili. Na sisi hapa tunaendelea na mada hiyo hiyo kama ulivyoona majuma mawili yaliyopita, tunaendelea kuzungumza na TBC, shirika lako la utangazaji likiwa na kipindi mahususi kwa ajili ya lugha ya Kiswahili, kipindi cha kudumu kabisa hiki, hakijawahi kukata pumzi hata siku moja. Tunaendelea kuinadi lugha ya Kiswahili na leo tumejipanga kama tulivyokuwa tumejipanga majuma yaliyopita. Tutakuwa Dodoma, yuko kule Godfrey Mbuya, hali kadhalika tutaelekea Zanzibar, kule tunaye Soum Mavura, tutajiunga pia baadaye na Ana Mwasioke. Hali kadhalika wako waandishi wetu wengine wako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na kule kama unavyojua bado maandalizi na shamra shamra zinaendelea, na kule kutakuwa na matembezi ya hisani. Wadau wa Kiswahili wamejipanga huko, lakini sio Kiswahili tu, na kuonyesha utamaduni wetu namna gani unapaswa kuenziwa. Mimi ni Victor Elia kwa niaba ya timu nzima nitakayokuwa na kuunganisha nao katika sehemu mbalimbali za nchi. Kama nilivyosema, niko studio hapa na ninaye mdau wa Kiswahili mshititi anaitwa Tuladega Tweve. Karibu sana Tuladega.
Asante sana, asante sana.
Pia ni msanii. Niliwahi kuona wimbo wako mmoja YouTube. Unaitwaje? Hebu tukumbushe.
Najivunia Kiswahili, najivunia Kiswahili.
Unajivunia Kiswahili. Aha. Sawa, karibu sana. Bila shaka ulivyopata taarifa hizi za kwamba tuna siku ya Kiswahili, ukiwa mdau naamini kabisa ulifurahi.
Nilifurahi sana sana sana.
Sawa. Kwa sasa vipi maandalizi tunaelekea kufika tarehe 7?
Maandalizi yanaendelea vizuri na tunayo furaha kubwa. Nikiwa kama mdau wa Kiswahili, ninayo furaha kubwa na ninazidi kujivunia kama nilivyoimba. Nazidi kujivunia Kiswahili na ninaona kwamba mchango mkubwa kwa serikali hii ya Tanzania umekuwa una mchango mkubwa sana hadi kuona kwamba siku hiyo ya Kiswahili ambayo imetangazwa rasmi tarehe 7 mwezi wa 7 kuanzia na wiki zima ni jambo la kipekee mno mno mno, kwa sababu pale kunakuwa kuna mambo mbalimbali ambayo yanaonyeshwa na kama msanii na vyote vinavyokuwa vikifanyika mahali pale, nia kubwa ni katika kukuza na kueneza lugha adhimu ya Kiswahili.
Labda hilo la usanii kabla hatujaenda mbele sana, uliniambia ni mwanafunzi wa uzamivu, si ndio? Lakini tunaona wasanii wachache sana wenye viwango hivyo vya elimu wakiimba.
Ndiyo, ndiyo. Na ndio maana kulingana na kwamba mimi nipo kwenye shahada hii ya uzamivu, natakiwa niwe picha katika jamii inayonizunguka. Ina maana jamii inabidi ijifunze kwamba kama kuna wasomi, wasomi wanafanya nini? Sio kuishia tu kuimba nyimbo za mapenzi labda vitu vingine. Lazima tuelimishe jamii yetu kwamba kuna lugha adhimu ya Kiswahili ambayo inapaswa kutumika, na kutumika kwake bado tunarudi pale pale ni kwa kujivunia. Tusithamini lugha zingine, lakini tunaweza tukathamini lugha adhimu ya Kiswahili kwa vitendo. Kwa hiyo tusiishie tu kuwaelekeza watu watumie lugha ya Kiswahili au kuwafundisha lugha ya Kiswahili. Lazima tuonyeshe na vitendo kwamba lazima tuimbe na tufanye kwa vitendo dhahiri.
Sawa, matarajio yako ni nini katika maadhimisho haya? Leo ni siku ya pili tangu jana, Serikali imejipanga, wizara imejipanga, na pia kamati mbalimbali zinaendelea na kazi sasa hivi, lakini pia ukipita kwenye vyombo vya habari sasa hivi karibia vyote, na wasanii, wadau binafsi, vyombo vya habari kama sisi hivi tuko mubashara hapa, na kama katika utangulizi umenisikia nikiwataja wenzangu katika maeneo mbalimbali ya nchi. Matarajio gani mnayoyaona kwamba siku hii itatuletea matunda ambayo tunafikiri yatafaa katika maendeleo ya Kiswahili?
Matunda yatapatikana kwa sababu kama hivyo tayari hawa waandishi ambao wako tayari maeneo mbalimbali, shirika letu la Kiswahili Tanzania labda BAKITA na wale wadau wengine ambao wametawanyika sehemu mbalimbali kwa ajili ya maadhimisho na hao wako eneo maalum, wanapofanya mambo hayo yanayodhihirisha kuhusiana na Kiswahili, bado Kiswahili kinazidi kukua kwa kiwango kikubwa kulingana na yale mambo ambayo wenyewe watakuwa labda wameandaa. Lakini mimi binafsi kama mdau mmojawapo wa Kiswahili, siwezi nikaiacha hii siku iende hivi hivi au ili wiki likaenda hivi hivi. Lazima nifanye kitu cha kipekee.
Sawa.
Kwa hiyo binafsi mimi nilikuwa nimeamua tarehe yoyote kabla ya kufika hiyo siku, pale mtaani ninapoishi nyumbani kwangu, nitawaita wanawake, yani tutakaa pamoja wanawake wanaojishughulisha na lugha ya Kiswahili na kuweza kula nao chakula cha pamoja wakiwa pamoja na watoto wao, tukawaeleza kuhusiana na matumizi mazuri ya lugha sahihi ya Kiswahili.
Yaani pale mtaani kabisa.
Mtaani pale nyumbani. Kwa hiyo natarajia kuwakusanya kwa pamoja, tukawa na mazungumzo na kuweza kuwaelekeza kuhusiana na lugha ya Kiswahili, faida za kuwa na lugha ya Kiswahili katika jamii.
Hilo zuri hilo, hatujawahi kuona katika ngazi ya mtaa hivi watu wamekaa wanazungumzia Kiswahili. Tumezoea kuona kama studio, sehemu za elimu, wapi. Nafikiri hicho kitu cha kipekee sana. Kwa nini umekifikiria hicho?
Nimewaza hicho kwa sababu naona wanawake, ukimwelimisha mwanamke unakuwa umeelimisha jamii nzima. Kwa hiyo yule mama anakaa na mume, anakaa na watoto, anakaa na watu wanamzunguka wengi. Kwa hiyo pale nikianza maongezi yale nitajifunza vitu vingi, nitajifunza changamoto gani labda wanakumbana nazo na wale watoto wao. Je, Kiswahili wanakitumia vizuri au wamejikita zaidi kwenye lugha nyingine na kuweza
Au usanifu wenyewe.
Usanifu uko vipi? Lakini ukiona kabisa kwamba hichi ni kitu cha kipekee na cha tofauti ambacho kinaweza pia kikaunga juhudi za serikali yetu.
Bila shaka utaangalia na zile tanzu. Siku hizi kwenye fasihi simulizi hadithi zimeisha.
Ndio.
Matumizi sahihi ya Kiswahili nyumbani watu wanasema hatuna sababu sisi si wasomi.
Sawa sawa. Kwa hiyo vitu kama hivyo, hata wale watoto wanavyosimulia pale unawarekebisha, labda atasimulia mwingine ana kipaji cha kutunga mashairi, kuimba na kadhalika.
Sawa.
Kwa hiyo pale pale ataonyesha ufanisi wake na tutaweza kumuona.
Sawa. Nafikiri hilo la kuungwa mkono hilo. Mbona hujatualika? Au ndio umetualika hivi?
Kwa sababu ni kitu ambacho nimekiwaza.
Au kwa sababu ni mtaani kwenu?
Kwa sababu nimekiwaza, nawakaribisha kama mtaona umuhimu, lakini nimeona ni jambo zuri ambalo mimi binafsi naweza nikalifanya kwa ajili ya hii.
Aha, asante Tuladega, tutaendelea na wewe mtazamaji. Kama nilivyokuambia tumejipanga. Na sasa hivi moja kwa moja tuelekee Chuo Kikuu cha Dodoma. Mwenzangu huko ni Godfrey Mbuya. Mbuya, karibu katika Lulu za Kiswahili, na tumejipanga kama nilivyowaambia watazamaji wetu kwamba tuko sehemu mbalimbali za nchi kuhakikisha kwamba habari hizi zinazohusu kuelekea kuadhimisha siku ya Kiswahili tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2022 ikiwa ni ya kwanza kabisa kufanyika. Na hakika nimezungumza na mabalozi wanaotuwakilisha katika nchi mbalimbali duniani wanaoiwakilisha Tanzania huko. Kila balozi ameniambia namna alivyojipanga, na hakika Kiswahili kitakuja kuwa siku moja lugha ya dunia kabisa. Mbuya, karibu, au tuambie aliyoko huko.
Shukrani mtazamaji kwa kuichagua TBC, kituo chako bora cha matangazo hapa nchini, na karibu sana katika kipindi maalum tukiangazia siku ya Kiswahili duniani. Shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na elimu, sayansi na utamaduni UNESCO lilichagua tarehe 7 ya kila mwezi wa 7 ya kila mwaka kuwa ni siku mahususi kwa ajili ya kuadhimisha Kiswahili.
Hapa nipo katika Chuo Kikuu cha Dodoma kuweza kuzungumza na wanafunzi pamoja na baadhi ya wahadhiri kufahamu namna gani ambavyo walipokea kwanza uwepo wa hii siku, lakini jinsi gani ambavyo Tanzania tunaweza tukapeperusha bendera ya Kiswahili katika ulimwengu wa kimataifa. Mimi naitwa Godfriend Mbuya, karibu sana katika kipindi, na moja kwa moja naanzia hapa.
Mimi naitwa Patrick Christopher Nyaisonga, lakini hapa UDOM nafahamika kama MC Bebe. Ni mwanafunzi wa shahada ya awali ya isimu ya Kiswahili, natambulika kama Bakili kutoka idara ya Kiswahili ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma.
Ndio, karibu.
Lakini kuhusiana na kwa nini tunaadhimisha siku hii Julai 7 kila mwaka kwa mujibu wa UNESCO, kwanza kabisa mimi kwangu naiona kama fursa, kwa sababu siku hii kimataifa pia kama unavyofahamu ndugu mtangazaji, ni siku ya Sabasaba, siku ya wafanyakazi, siku ya kibiashara. Kwa hiyo nimechukulia kama fursa ya kuinadi na kuiuza lugha yetu katika uga wa kimataifa zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi nimeona kama fursa, na naamini hata wanafunzi wenzangu au wanataaluma wenzangu wa lugha hii ya Kiswahili, kwetu hii ni fursa kubwa sana. Lakini pia mbali na masuala ya kimasomo, mimi kama nilivyokuambia nafahamika kama MC Bebe, kama mimi mshereheshaji naona kama ni uga tena mwingine ambao unaniongezea baada ya kumaliza shughuli zangu za kimasomo kwa kupitia lugha hii adhimu ya Kiswahili, basi ni uga wangu mimi tena wa kujiuza kama mtaaluma, lakini pia mshereheshaji wa lugha hii ya Kiswahili.
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Oliver Niko Mangita, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma kutoka katika idara ya Kiswahili, nachukua shahada ya awali ya isimu ya lugha ya Kiswahili. Kwangu mimi naona serikali mpaka sasa imepiga hatua kubwa kwa kupata siku hii ya kuadhimisha Kiswahili. Hivyo tunaona zaidi kwamba Watanzania wanabidi wazidi kukikuza Kiswahili ili kizidi kutembea nchi na nchi na kivuke kabisa duniani. Kwa hiyo mimi ninachopenda kuwashauri Watanzania ni kwamba katika matumizi yetu ya lugha ni vyema tukaitumia lugha vizuri ili izidi kupata wadau wengi, kwa sababu Mtanzania wewe ndio mwalimu wa Kiswahili. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukakitumia Kiswahili ili watu wazidi kuvutiwa na Kiswahili. Asante.
Kwa nini uliamua kusoma masomo ya Kiswahili na kuchagua kozi nyingine?
Cha kwanza ni uzalendo. Napenda Kiswahili, naipenda nchi yangu, na ndio maana nikaona nianze kusoma lugha ya Kiswahili. Cha pili, napenda kuwa mwalimu wa kufundisha Kiswahili. Nafundisha Kiswahili kwa ngazi zote, hasa hata kwa kufundisha wageni, ili tu Kiswahili kizidi kukua.
Karibu sana, tuendelee. Kiswahili kinaadhimishwa tarehe 7 ya kila mwezi wa 7 ya kila mwaka kama lugha iliyopewa kipaumbele kama moja ya lugha ya bara la Afrika iliyopewa heshima ya kuwa na siku ya kuadhimishwa. Wewe hii unaichukuliaje? Anza na jina lako tafadhali.
Jina langu naitwa Daniel Ngao, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, shahada ya awali katika Kiswahili fasihi, idara ya Kiswahili. Mimi kwanza ninaona kwanza nipende kuipongeza UNESCO kuipa hadhi lugha hii ya Kiswahili kuwa katika tarehe 7 mwezi wa 7 ifanyike nini? Ifanyike kumbukizi. Nipe hongera sana. Pili, nimpe hongera rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuitambulisha nchi yetu, kwa sababu najua yeye ndiye amefanya sisi pia tuweze kufanyaje kutambulika. Mimi naona lugha ya Kiswahili ina hadhi kabisa ya kuwa lugha ya kimataifa. Kwa sababu gani? Lugha ya Kiswahili inatumika katika biashara, inatumika pia katika utalii, unaona. Kwa hiyo mimi naona lugha ya Kiswahili ina hadhi kabisa ya kuwa lugha ya kimataifa.
Naam. Mtazamaji, kama kwanza unajiunga na TBC1, ni kipindi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma tukiangazia namna gani ambavyo wanafunzi pamoja na baadhi ya wahadhiri wanachukulia umuhimu wa tarehe 7 ya mwezi wa 7 ya kila mwaka. Imepewa heshima Kiswahili kuwa ni siku maalum ya kuadhimisha Kiswahili duniani. Je, wanafunzi wanaosoma somo la Kiswahili hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, wao hii fursa wameichukuliaje? Karibu sana, jina lako tafadhali.
Kwa majina naitwa Laila Isa Abdalla, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili somo la Kiswahili katika masuala zima ya fasihi. Kwanza nafurahi kujua kwamba Kiswahili kimepata nafasi hiyo nzuri, na pia vile vile nashukuru kwa serikali kutambua umuhimu wa Kiswahili na kuamua kuipa hiyo nafasi, kwa sababu kwanza sisi kama Watanzania, kwanza tukisema Tanzania kama Tanzania, Kiswahili inabeba Tanzania, maana nzima ya Tanzania, kwa sababu Kiswahili pia ni lugha yetu sisi ya msingi, na pia vile vile Kiswahili kinatakiwa kitumike kama lugha ambayo inaweza kutumika katika shughuli mbalimbali, tukiongelea elimu, masuala ya kiserikali kiujumla, masuala ya kisiasa. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri na ni mwendelezo mzuri wa lugha yetu. Kwa hiyo tunapaswa pia wananchi kulichukulia hili jambo kama ni la msingi na la muhimu na kuweza kuliendeleza kama ambavyo serikali yetu imetuonyesha, na sisi tunatakiwa kutorudi nyuma bali kuonyesha ushirikiano kwenye swala kama hili.
Na wewe kwa nini uliamua kusoma Kiswahili kwenda kwenye kozi nyingine? Maana chuo kikuu kuna kozi nyingi za kuchagua pale, ukasema ngoja nikasome Kiswahili.
Kwanza mimi nakipenda sana Kiswahili kwa sababu ni lugha yangu. Alafu pili, Kiswahili ni lugha rahisi kutofautisha na lugha nyingine. Kwa hiyo sikutaka kusoma lugha nyingine kwa sababu ni ngumu. Hivyo najivunia kwamba Kiswahili ni lugha rahisi, na ndio maana nimeamua kujikita na pia kuhamasisha wenzangu kwamba tunatakiwa kusoma Kiswahili na kukiendeleza pia Kiswahili.
Fursa gani unaziona katika lugha adhimu ya Kiswahili ambazo unaona kwamba nikihitimu masomo yangu ya chuo kikuu naweza nikajiendeleza kupitia Kiswahili?
Kuhariri kazi mbalimbali za uandishi, pia kuwa mwandishi wa habari, mwalimu, hivyo.
Naitwa Eunice Mabawa Joseph, ni mwanafunzi wa shahada ya awali ya sanaa katika fasihi ya Kiswahili, idara ya Kiswahili. Siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 kwangu mimi naichukulia kama ni siku ya fursa katika kuipeperusha bendera ya Kiswahili nchini Tanzania na hata Afrika Mashariki na ulimwenguni kote. Tunaweza tukaangazia ama tukaangalia mambo mbalimbali ambayo yatawezesha kuipeperusha bendera ya Kiswahili ama lugha ya Kiswahili katika ulimwengu. Kwanza,
Naitwa Sara Hagai Msengi katika chuo cha UDOM, natoka katika stashahada ya habari. Ningependa kuipongeza serikali kwa kufanya Kiswahili kutumika katika usahili kwa sababu inamfanya mtu kuweza kujielezea yale yaliyomo ndani yake, kujielezea kuliko kutumia lugha nyingine ambayo sio lugha yetu, lugha mama ambayo tumezaliwa nayo. Kiswahili ni lugha mama ambayo mtu amekuwa nayo na anaijua tangu utotoni. Hivyo mtu anaporuhusiwa kutumia ile lugha anakuwa na uwanda mpana wa kuweza kujielezea yeye mwenyewe kwa ndani na vitu vingi mbalimbali anavyoweza kuvijua na kuweza kuvielezea vizuri vikaeleweka, tofauti na kutumia lugha nyingine. Pia hii inasaidia Kiswahili kukua.
Naitwa Leila Abdallah Mtonga, ni mwanafunzi wa shahada ya awali ya sayansi ya siasa na utawala wa umma katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Kuelekea siku ya Kiswahili duniani, mimi kama mwanafunzi naungana na serikali katika kuadhimisha siku hii kwa sababu Kiswahili hutumika katika shughuli mbalimbali za kibiashara kama lugha ya mawasiliano kati ya mteja na muuzaji. Pia Kiswahili hutumika katika shughuli mbalimbali za kiibada, katika makanisa na pia katika misikiti, katika kutoa ujumbe au mawaidha ambayo yanapelekea kutoa ujumbe kwa wananchi. Pia hii siku ina fursa kwa Tanzania kwa sababu watu wengi kutoka mataifa mbalimbali wanakuja kuadhimisha hii siku. Hii siku ina fursa kwa Tanzania katika kuonyesha utamaduni zetu, kazi zetu za mikono kupitia makongamano mbalimbali, shughuli biashara mbalimbali.
Naitwa Nyabure Sebastian Mafuru, natokea katika Chuo Kikuu cha Dodoma, stashahada ya historia. Kwa mimi ninavyoona katika hiyo siku ya tarehe 7 mwezi wa 7, tunapoenda kuadhimisha kwa mara ya kwanza lugha ya Kiswahili duniani na Afrika, ina umuhimu sana kwa sababu siku ya maadhimisho inaweza ikasaidia na ikachochea kwa kiwango kikubwa lugha ya Kiswahili kuendelea kutumika zaidi katika mashuleni. Pia katika nyanja za serikali, kimfano katika bunge. Pia katika sehemu kama mahakamani, kwa hiyo inapelekea Kiswahili kuzidi kukua na kuendelea zaidi katika hiyo siku.
Naitwa Tumaini Boazi Rugundu, nasoma shahada ya awali ya sanaa ya siasa na utawala wa jamii. Kuelekea siku ya Kiswahili duniani ambayo hufanyika tarehe 7 mwezi wa 7, napenda kuungana na serikali katika kusherehekea siku hiyo kwa sababu Kiswahili hutumika katika vyombo vya habari ambavyo vinatumika kutoa matangazo mbalimbali duniani kama vile kwenye redio na runinga. Mfano, vyombo hivyo vya habari ni kama vile Voice of America, BBC na vyombo vingine.
Ni kipi unachojivunia kuwepo kwa hii siku kama Mtanzania?
Najivunia kuwepo kwa hii siku kwa sababu itasaidia kukikuza Kiswahili duniani na itapelekea kukua kwa biashara katika nchi yetu ya Tanzania.
Kiswahili kina fursa mbalimbali ikiwa ni pamoja na kufundisha somo la Kiswahili ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini pia kuna fursa mbalimbali za uandishi wa vitabu, vitabu vya fasihi pamoja na vitabu vya kiada ambavyo vitatumika katika kufundishia somo la Kiswahili. Vile vile kuna uandishi wa habari, kuandaa michezo mbalimbali ya kuigiza kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo siku hiyo tunaweza tukaitumia kama fursa kwa kuandaa makongamano, mihadhara ambayo inaweza ikatolewa na wataalamu mbalimbali wa Kiswahili ili kuweza kuelimisha na kuhamasisha matumizi ya lugha ya Kiswahili nchini.
Navyoona kwamba ni fursa kwa sababu kupitia Kiswahili tumeona kwamba kuna mambo mbalimbali yanatendeka, mfano kwamba kuna sasa hivi kuna walimu ambao wanaenda nje kufundisha lugha ya Kiswahili. Pia kuna vituo mbalimbali ambavyo vimeanzishwa kufundisha lugha ya Kiswahili ukiangalia hata baadhi ya nchi. Pia kupitia Kiswahili pia ukiangalia kupitia Kiswahili pia kuna sanaa. Nikiangalia kwenye upande wa sanaa kuna mambo mengi kwenye sanaa. Kupitia sanaa kuna mambo ya filamu ambazo filamu hizo watu wanatumia lugha ya Kiswahili kufanya nini? Kuwasilisha kazi zao. Kwa hiyo ni fursa. Wasanii pia wamepata fursa ya kuendeleza sanaa zao kwa sababu kazi zao zitaweza kutumika ndani hata nje ya nchi. Pia ukiangalia kwenye swala ya walimu, pia kuna walimu ambao watapata nafasi mbalimbali ya kwenda kufundisha Kiswahili nje. Pia kupitia hivyo itaendeleza utamaduni wa Kiswahili. Kwa upande wangu mimi nimeamua kusoma Kiswahili kwa sababu kwanza ni lugha ambayo naipenda na pia nimeona kusoma Kiswahili itaniwezesha mimi kutimiza ndoto zangu. Mimi mwenyewe ni mtu ambaye napenda sanaa sana. Sanaa kama nilivyosema awali kwamba ina upana mrefu, ukiangalia kwenye masuala ya maigizo, kuna masuala ya ususi, kuna masuala ya uchongaji, kuna masuala yani masuala mengi sana.
Bila kusahau uchoraji. Wewe unapenda sanaa ipi hapo?
Mimi napenda sanaa ya ususi.
Maana ungesema kuimba ningekwambia uimbe. Sasa kwa sababu ususi tutakuja tuje tuone kazi zako.
Napenda ususi. Kwa hiyo sababu napenda Kiswahili, kwa hiyo imeniwezesha mimi nguvu hamasa ya kusoma kwa sababu kupitia Kiswahili itaniwezesha mimi leo hata kesho kazi zangu za ususi. Maana yake ninapokuwa nasuka, sio kwamba nitasuka tu hapa, naweza nikaenda nje. Nimetokea nchi gani? Tanzania, na ninaongea Kiswahili. Kwa hiyo pia itanipa fursa mimi kufanya nini? Kuendeleza.
Na ukisuka pale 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 chini unaweka ujumbe, si ndio?
Kuna ujumbe ambao naandika, labda kuna ujumbe napenda kutumia sana, nasemaga kusema kwamba urembo ni heshima. Kwa hiyo unapokuwa mrembo unajipa mwenyewe heshima. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaeleza Kiswahili nje na ndani ya nchi.
Mtazamaji, urembo ni heshima, ndivyo anavyotuambia huyu mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, na kazi yake anasema kwamba anapenda Kiswahili lakini atajikita katika fani ya ususi. Hapa naye Dr. Gervas Kasiga, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma anayehusika na somo la filamu pamoja na fasihi. Dr. Kasiga, tarehe 7 tunaelekea siku mahususi kabisa ya kuadhimisha Kiswahili kidunia.
Ndio.
Ni upi mchango wa Watanzania katika kuelekea hii siku?
Mimi nafikiri kwao wanatakiwa kwanza kuona fursa ya Kiswahili kutambulika na UNESCO. Kwa sababu kutambulika kwa Kiswahili kwa UNESCO kuna kwanza kumeitanua hii lugha yenyewe, kumeionyesha ukubwa wake. Kiswahili ni lugha kubwa. Sasa kumetoa ithibati kwamba hii lugha ni kubwa na inafaa kuheshimiwa, kuenziwa na kutumiwa. Na naamini ni wakati mzuri, ni fursa kwa Kiswahili, na ikisema fursa kwa Kiswahili pia ni fursa kwa wana Kiswahili kuona namna ya kuanza kutoa maarifa yaliyopo ndani ya lugha na utamaduni wa Mswahili, kuona hiyo nafasi ya kutumia lugha ya Kiswahili, kutoa hiyo fursa ya kutoa hiyo amali iliyopo katika utamaduni wa Kiswahili kwa watu. Hiyo ni moja, lakini pili, huu ni mwendelezo wa kuonesha kuwa ni wakati sahihi sasa tunahitaji kuitumia lugha ya Kiswahili pia kuweza kufundishia maarifa ya aina nyingine za fani, yani fani tofauti. Kwa hiyo ni wakati mrefu sana tumekuwa tukisema ni wakati gani hasa tuanze kutumia Kiswahili kwenye kufundishia, lakini sasa kwa ithibati hii iliyopatikana kwa UNESCO pia ni wakati muhimu sasa kuona kwamba kumbe tunaweza kuitumia lugha ya Kiswahili kuweza kufundishia, na pia tunaweza kuhamisha maarifa kutoka kwenye taaluma mbalimbali au fani mbalimbali za kiulimwengu na kwenye lugha nyingine na kwenye mataifa mengine na kuyaweka katika lugha ya Kiswahili. Hiyo ni moja, lakini pia
Kabla hujaendelea na ya pili, kumekuwepo na hofu kwamba pengine tukitumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia, soko la Watanzania katika uga wa kimataifa linaweza likapungua. Hiyo unaionaje?
Hapana, nafikiri hiyo ni hofu ambayo haina mantiki kubwa, kwa sababu tunaposema tunapoelekea kutumia Kiswahili kufundishia, si kwamba tunaacha kusoma lugha nyingine, kwa sababu ili uweze lugha yako kuitangaza ipasavyo, lazima uweze kusoma lugha za watu wengine, na hizo lugha za watu wengine uzisome ipasavyo ili uweze kuiba maarifa yaliyopo katika lugha hizo na kuleta kwenye lugha yako ya Kiswahili na kuwafundishia watu wako. Kwa hivyo yale mambo ya kusema kwamba tunafundisha lugha ya Kiswahili pekee, kwamba ni ya kufundishia kwa ni Kiswahili ni Kiswahili, hapana. Kuna Kiingereza, kuna Kichina, kuna Kirusi, kuna lugha, kuna Kiarabu. Kwa hiyo ni pia ni fursa pia kuona kwa wana Kiswahili namna ambavyo wanaweza kujifunza kwa umahiri pia, kwa umahiri na kwa umakini lugha nyingine za kidunia na kuweza kuzitumia katika kuuza lugha ya Kiswahili kwao. Kwa hiyo unaweza kujua lugha ya Kiswahili, lakini kama huna ubabe mkubwa au ubobezi mkubwa wa lugha nyingine, ni ngumu zaidi kuweza kuuza lugha yako kwa watu wao. Kwa hiyo tunaposema kufundisha kwa lugha ya Kiswahili, kwanza inarahisisha maarifa, watu kupata maarifa kwa lugha sahihi, lakini kwa mazingira sahihi, na pia kwa katika namna ambavyo ni kitu ambacho ni kirahisi kwa mtu anavyofikira yake ya kwanza ya kuweza kujifunza jambo fulani au kulisema jambo fulani linatokea kwenye lugha yake hiyo hiyo. Kwa hiyo ni rahisi. Lakini pili ndio hiyo, lazima tuende kwenye lugha nyingine pia kusoma maarifa ya lugha nyingine na kuweza kuyapeleka katika lugha ya Kiswahili na kuweza kujiboresha na kuweza kukua katika tasnia mbalimbali au katika fani mbalimbali ambazo tuko nazo hapa nchini. Kwa hiyo hilo ni swala kubwa. Na mimi pia kama mwanateknolojia katika lugha, au niseme mteknolojia katika lugha, pia mwanafilamu katika lugha, pia naona sasa ni wakati pia muhimu sasa fursa hizi zimekuwa pana. Mwanafunzi ameweza kuzungumza hapa kwamba kuna hizo fursa sasa za kiteknolojia kwenye masuala ya filamu, kwenye masuala ya drama, kwenye masuala mengine ya kimitandao ya jamii. Ni fursa pia kuona wanatasnia wanazitumia hizi fursa vizuri za uwepo wa teknolojia kufundishia lugha yenyewe, uwepo wa teknolojia pia kujitangaza wenyewe, uwepo wa teknolojia kuweza sasa kusema mambo mazuri ya Kiswahili na mambo mazuri ya utamaduni wa Kitanzania kupitia teknolojia.
Wewe ni mhadhiri, lakini vile vile kwa mtazamaji ambaye hujampata vizuri, huyu anaitwa Dr. Gervas Chuma, Dr. Gervas Kasiga. Jina lake maarufu ni Chuma, alikuwa mwigizaji na sasa ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Fani ya uigizaji umeacha au bado unaendelea na vipi utaipenyeza katika kuhakikisha kwamba tunazidi kukitangaza Kiswahili kimataifa?
Na ukitizama mimi nimefanya tafiti zangu zote mbili za umahiri na uzamivu, nimefanya katika eneo la sanaa, sanaa ya uigizaji na sanaa ya muziki, lakini inafanyika kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ukitizama kwenye sanaa ya filamu tuna nafasi kubwa ya kuweza kutangaza lugha yetu ya Kiswahili, lakini pia kuikuza. Na ukitizama kwa filamu zetu kuna kipindi zilifika kwamba huwezi kwenda nchi jirani yoyote, iwe Kenya, iwe Burundi, iwe Rwanda, iwe Congo DRC na sehemu za Msumbiji bila kukuta filamu ya Kiswahili. Kwa hiyo tunaona kwamba hiyo mosi ilikuwa ni nafasi kubwa ya kuweza kuuza lugha yetu ya Kiswahili kupitia sanaa zetu, lakini hapo hapo inatengeneza fursa za ajira kwa wanatasnia wa filamu za Kiswahili. Kwa hiyo unaweza kuona hii tasnia, hii sekta ya inayogusa lugha ya Kiswahili haigusi tu lugha kwa wanaisimu au wanafasihi wa kawaida, pia kuna inagusa kwa wanafasihi wa kiteknolojia ambao pia nao wameweza kupata fursa nyingi za kiajira na kipato kupitia eneo hili. Lakini pia muziki wetu tunaona unaenda mbali sasa hivi. Tunaona muziki wetu, wasanii wetu kina Diamond, kina Alikiba, kina Harmonize, kina Marioo na wengine wanatumia lugha ya Kiswahili kuuza muziki wao, na tunaona muziki wao unafika maeneo mbalimbali. Tumeanza kufika, tunauza zaidi muziki wetu kwa majirani zetu Kenya. Tunauza muziki wetu, tunauza sana muziki wa Bongo Flava kwa majirani zetu Kenya. Na kusema Bongo Flava maana yake ni muziki wa kizazi kipya wa Kiswahili. Kwa hiyo unaweza kuona hii fursa ni pana. Pia kwa vijana wanasoma chuo kikuu sasa waingie kwenye hizi tasnia waweze kusaidia kwamba tunapoeneza hii lugha inafika huko maeneo makubwa kwa watu wengine, pia iweze kukuza, yani lugha yetu kukua kwake na kuenea kuweze kubebana. Na
Naam, Mbuya, tutarejea kwako muda si mrefu, lakini kama tulivyokuambia mtazamaji wa TBC1, pindi hewani Lulu za Kiswahili, na tumejipanga sehemu mbalimbali za nchi kukuletea kile kinachojiri kuelekea siku ya Kiswahili.
Kama nilivyokuambia awali, pia tuko na Abel Onesmo, wapo katika matembezi ya utamaduni na muda si mrefu tutajiunga nao, lakini pia yuko John Matias, tutajiunga nao muda si mrefu. Wakati tukisubiri wakiwa tayari, basi nizungumze mawili matatu tena na mgeni wangu hapa Tula. Tumeona jinsi watu walivyojipanga. Hakika hii inaonyesha namna gani Watanzania wanaipenda lugha ya Kiswahili.
Sana sana, nimeonyesha kwa uwazi kabisa kwamba wananchi wa Tanzania wameguswa na wameuiwa kwa vitendo kabisa.
Sawa sawa.
Na ndio maana wako uwanjani.
Sawa, tuzungumze swala moja hapa kabla ya kuelekea kwa wenzetu. Kuna swala la lugha na maendeleo limekuwa likizungumzwa sana, ukiwa msanii na pia mdau mkubwa wa Kiswahili kiasi cha kuwa kusomea uzamivu PhD. Unalionaje hili?
Anaona kuna uhusiano mkubwa wa Kiswahili pamoja na maendeleo katika jamii kwa ujumla. Maendeleo yapo ya aina nyingi. Kuna maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kisiasa, maendeleo ya kielimu. Kama hapo tumeona hapo wanafunzi wa chuo kikuu wakionyesha kufumbuliwa kiakili zaidi. Maana zamani walikuwa watu wakipuuzia kusoma masomo ya Kiswahili, wakaona kwamba hayafai.
Kabisa, na hasa katika ngazi za vyuo vikuu ilikuwa ukisoma Kiswahili watu wanakushangaa kidogo.
Unaonekana mtu wa ajabu, haufai kwenye jamii, lakini kumbe Kiswahili ni bidhaa kubwa. Kwa hiyo Kiswahili hicho hicho kwenye masuala ya siasa labda na kiuongozi, tunaona viongozi mbalimbali jinsi walivyopambana kuhusiana na lugha ya Kiswahili tangu Nyerere hadi sasa.
Sawa sawa.
Na mama yetu amesimama kidete, hata ukifuatilia katika hotuba zake.
Sawa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Samia Suluhu Hassan, hakika kama wanatumia msemo siku hizi wa kupiga mwingi kwenye Kiswahili, pia rais amefanya kazi kubwa sana tena kwa muda mfupi.
Sawa sawa. Kwa hiyo hata zile hotuba zake zilivyo zimejaa hivyo misemo mingi na hao watu tunajifunza. Yaani unakuta watu wanadadisi hivi hili neno lina maana gani?
Kabisa.
Tayari lugha inakuwa. Kwa hiyo maendeleo ya lugha ya Kiswahili yanazidi kukua katika sekta mbalimbali.
Sawa sawa. Sawa, tutarejea tena kwako mtazamaji. Kama nilivyokuambia, hakika tuko sehemu mbalimbali za nchi na wakati tukisubiri kujiunga na John Matias na Abel Onesmo, basi kwa sasa tuvuke maji tuelekee Zanzibar. Saumu Mavura naye pia huko anaendelea kuiendeleza lugha ya Kiswahili, lakini pia yuko na wadau wa Kamisheni ya Kiswahili. Saumu Mavura kutoka Zanzibar, karibu.
Uhali gani mtazamaji wa TBC popote pale ulipo, mimi ni Saumu Mavura nikitokea Zanzibar mjini Unguja, sehemu ilipo lahaja ya Kiswahili sanifu. Tukiwa tunaelekea siku ya Kiswahili duniani, wadau mbalimbali wameshaanza maadhimisho ya kuelekea siku hiyo, wameshaanza shamra shamra za kuelekea siku hiyo katika maeneo mbalimbali duniani. Hapa visiwani Zanzibar tayari pia mambo yameshaanza kupendeza, kila mahali unapopita ni wanazungumzia kuhusiana na siku ya Kiswahili duniani. Maandalizi yameshaanza. BAKIZA pamoja na Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki tayari wameshaanza maandalizi ya kuelekea siku hiyo. Watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali duniani watahudhuria. Eneo ambalo litatumika katika maadhimisho ya siku hiyo ni hoteli ya Golden Tulip iliyopo jirani kabisa na uwanja wa ndege hapa visiwani Zanzibar. Ni dakika 3 au 5 kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, lakini ni dakika 10 hadi 15 kutoka bandarini hadi eneo hilo. Watu mbalimbali wamealikwa, lakini pia mimi hapa natumia nafasi hii kukualika wewe mtazamaji usikose kuja visiwani Zanzibar kusherekea au kuadhimisha siku ya Kiswahili. Hapa studio nipo na kaimu katibu mtendaji wa Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki, Dr. James Joy. Karibu.
Asante sana na nimeshukuru sana kwa nafasi hii. Tunaandaa kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani ambayo itakuwa hasa tarehe 7, lakini tunaanza maadhimisho tarehe 6 hapa Zanzibar. Tarehe 6 kutakuwa na kongamano itakayoleta wadau mbalimbali wa Kiswahili kutoka kanda ya Afrika Mashariki. Tarehe 7 tukawa na kilele ya maadhimisho ambayo yatakuwa hapo Golden Tulip vile ulivyosema, na tutakuwa na tamasha mbalimbali na baadaye tuwe na hotuba. Na ni muhimu sana nieleze kwa nini tunasherehekea tarehe 7 kama siku ya Kiswahili duniani, sababu tarehe 7 iliidhinishwa kwa sababu ni siku ambapo Mwalimu Julius Nyerere kama rais wa Tanzania aliteua Kiswahili kama lugha ya kuunganisha Waafrika na pia lugha ya kutumiwa kwa utangamano na ukombozi wa mataifa ya Afrika. Na pia kwetu sisi kama Jumuiya ya Afrika Mashariki, tarehe 7 mwaka wa 2000 ndiyo jumuiya ya pili sasa. Jumuiya ya kwanza ilivunjika, jumuiya ya pili mkataba wake ulianza kazi tarehe 7 mwezi huo huo wa 7 mwaka wa 2000. Sasa ni muhimu kwetu pia, na pia ni muhimu kwa nchi ya Tanzania na ni muhimu kwa bara la Afrika Na dunia kwa jumla.
dunia kwa ujumla.
Na tunasherehekea kwa dunia mzima kwa sababu Kiswahili ndiyo lugha ya Kiafrika inayoongelewa na Waafrika wengi zaidi. Inatumika kwa nchi nyingi sana hapa barani Afrika, na pia imekuwa lugha rasmi kwa nchi nyingi sasa kushinda vile ilivyokuwa zamani. Na pia katika mifumo ya elimu hapa barani, nchi nyingi sasa wameweka Kiswahili kama moja wa masomo yaliyopo kwa mifumo yao, na hata ukienda nchi za nje na pia hapa barani Afrika, vyuo vikuu vingi sasa vinafanya utafiti na idara mbalimbali za Kiswahili. Na pia kwa ukombozi wetu wa kimawazo kutokana na maendeleo ya utandawazi, Kiswahili ndio lugha yetu ambayo pia inatupatia identity yetu ya asili yetu kama Waafrika. So utambulisho wetu. Yeah. Sawa.
Lakini pia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ni lugha ya mawasiliano pia.
Asante sana. Katika Jumuiya ya Afrika Mashariki viongozi wa jumuiya wametambua umuhimu wa Kiswahili kama lugha ya matumizi ama maongezi mapana hapa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na hiyo inatokana pia na ibara ya 137 ya mkataba wa jumuiya yetu inayosema kwamba Kiswahili kitatumika kama lugha ya matumizi mapana katika ukanda huu. Na pia juzi mwaka jana katika kikao cha 21 ya marais wetu waliidhinisha Kiswahili pia kama lugha rasmi ya jumuiya. Sasa kuanzia sasa kuendelea mbele tutakuwa tukitumia Kiswahili kwa vikao rasmi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, tukiwa na vikao vya mawaziri, vikao vya marais, Kiswahili kitatumika kama mojawapo wa lugha yetu rasmi. So Kiswahili kinapata upeo mkubwa tukiendelea, sio tu hapa Afrika Mashariki bali ni dunia mzima. Ndio sababu UNESCO, UN Agency wameamua kuidhinisha tarehe 7 kuwa siku ya lugha ya Kiswahili duniani.
Turudi kwenye kongamano sasa. Watu kutoka sehemu mbalimbali watakuja. Tudokeze kwa ufupi kina nani hasa watahudhuria katika.
Asante sana. Tumeandaa kongamano iwe tarehe 6 na tuko na wajumbe wa kutoka nchi zote 6 za Afrika Mashariki. Kuna wajumbe wanaotoka nchi ya Burundi, nchi ya Rwanda, nchi ya Kenya, Uganda na hapa Tanzania na Sudan Kusini pia. So tutakuwa na wajumbe kutoka kwa nchi hizi zote, na katika kongamano la tarehe 6 tuko na mada tofauti tofauti, na nchi hizi 6 zitaongoza uwasilishaji wa mada hizi tofauti. So mada ya kwanza pengine ni Kenya inaongoza, ya pili Burundi, alafu kunafuatia mjadala. So tunatarajia pia mabalozi mbalimbali za hapa Afrika Mashariki, na pia kuna mawaziri wanaoshughulikia mambo ya Afrika Mashariki watakuwemo. Vyuo vikuu wamewakilishwa vizuri na wawakilishi kutoka hizi nchi zote, sana sana kwa kongamano, na pia wananchi wa kawaida. Tutakuwa pia na vikundi tofauti tofauti, vingine kufanya maonyesho ya vitabu na bidhaa zingine za utamaduni na njia tofauti za kuadhimisha Kiswahili. Na pia tutakuwa jioni tarehe 6 tutakuwa na usiku wa Mswahili, ambapo tutakuwa na vyakula vya Kiswahili, tutakuwa na viburudisho za kuonyesha utamaduni za Kiswahili na vitu tofauti tofauti. Itaanza saa 1 hadi saa 4 usiku wa Jumamosi.
Siku ya Jumamosi kuandaa mazingira ya kuelekea siku ya Kiswahili duniani. Tathmini au mlipofikia sasa hivi kuelekea kwenye maadhimisho hayo, kila kitu kimekaa sawa kwa kiasi gani?
Kila kitu kiko sawa, wajumbe wengi wamethibitisha kuweko kwao. Ukumbi utakaotumika iko sawa sasa.
Kila kitu, maandalizi yote, tumekuwa tukiwasiliana na wadau wote, nafikiri tuko sawa.
Tumia nafasi hii kuwakaribisha wengine ambao walikuwa hawana taarifa, lakini kupitia kipindi hiki leo wanapata taarifa ya kuwepo kwa siku ya Kiswahili, lakini pia Zanzibar tutasherehekea, Kamisheni ya Kiswahili Afrika ya Mashariki tutaadhimisha siku hiyo. Wasije tu kwenye siku ya Kiswahili, lakini pia kutalii. Wewe umekuwa hapa Zanzibar kwa muda sasa, umeiona vile Zanzibar ilivyo. Hebu mualike na mtu mwingine ambaye yuko sehemu mbalimbali duniani waje waione Zanzibar, utalii wa Zanzibar, utamaduni, vyakula na vingine.
Sasa asante sana. Kwanza tulishatuma mialiko kwa wadau tofauti, wajumbe tofauti, lakini nichukue fursa hii ya kipekee mara nyingine tena kualika wadau tofauti na wananchi wa kawaida, sio tu wa hapa Tanzania bali ni wa kikanda na pia wa kimataifa, zaidi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, waungane nasi tarehe 6 na tarehe 7 ili tusherehekee pamoja. Zanzibar ni tulivu, ni eneo la kitalii, na nafasi hii wadau mbalimbali na wageni kutoka nchi tofauti wanaweza kutumia nafasi hii pia kutembelea Zanzibar. Zaidi ya ratiba yetu ya kongamano na tarehe 7, tuko na nafasi za watu kuzuru sehemu tofauti tofauti za Zanzibar tarehe 8 na tarehe 9. So tunakaribisha watu wote wanaoweza kufika kutoka mataifa yetu ya Afrika Mashariki na hata nchi zingine za umbali mbali kuzidi za Afrika
duniani, nchi zingine duniani. Hebu tuzungumzie sasa viongozi wetu wa kitaifa, tukianza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, lakini pia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Wamekuwa viongozi wa mfano hata katika mikutano ambayo inashirikisha watu wa kimataifa wasiofahamu lugha ya Kiswahili, lakini ni ujasiri wao kuzungumza lugha ya Kiswahili wakiwa na lengo la kutangaza, lakini pia kukikuza Kiswahili. Hili unalizungumzia kwa kiasi gani na tuwashukuru?
Kwa niaba ya Jumuiya yetu ya Afrika Mashariki na pia KAKAMA Kamisheni ya Kiswahili, ningependa kuwapa shukrani zetu za dhati, sababu hata tukianza kwetu wenyewe kama Kamisheni ya Kiswahili, kongamano letu la kwanza lilifunguliwa na Rais wa sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na bado tuna shukrani.
Wakati huo alikuwa makamu wa rais.
Na amekuwa akipea Kiswahili pewa mbele zaidi, akitaka Afrika Mashariki waone Kiswahili kama bidhaa muhimu na pia ni chombo muhimu ya kuendeleza utangamano wa jumuiya yetu, na nafikiri wakishikana pamoja na marais wengine wa nchi zingine za Afrika Mashariki tazidi kuendeleza Kiswahili, na sisi kama KAKAMA tunategemea pia ushirikiano wao ili tutekeleze majukumu ambayo wametupatia kama asisi moja ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunawarudishia asante sana kutoka.
Asante kwako, na mimi pia niseme asante kwa viongozi wetu wa kitaifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile
Rais wa Zanzibar ambaye ni Dr. Hussein Mwinyi ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ametunga mkono vilivyo kama kamisheni. Vile mnavyofahamu, kamisheni iko hapa Zanzibar, na tulipoenda kumtembelea rais Ikuluni mwake alituahidi kwamba Zanzibar itatutengea kipande cha ardhi ambapo tutakuwa na makao makuu ya kudumu ya KAKAMA hapa Zanzibar. Na pia kila mara tumekuwa na rais wakati wa kongamano la Kiswahili, wana habari iliyokuwa kule Arusha, tuliona vile alikuwa anasisitiza umuhimu wa Kiswahili, na pia
akaahidi kwamba kongamano lijalo litafanyika Zanzibar.
Zanzibar. Na pia kwa maadhimisho ya siku ya Kiswahili hapa Zanzibar tarehe 7, tunatarajia kwamba yeye pia ataweza kujiunga nasi kama mgeni wetu rasmi. Hivyo tunawashukuru wote viongozi wetu wawili na wengine wa Afrika Mashariki. Asante sana.
Mtazamaji, niseme pia nami ninawashukuru viongozi hawa, hakika wamekuwa mfano wa kuigwa katika kutangaza na kukuza lugha ya Kiswahili, na sisi hatuna budi kuendeleza ari waliokuwa nayo. Kwa nini tusikitangaze tusiendeleze lugha ya Kiswahili katika mataifa mbalimbali duniani? Ni heshima kubwa kwa lugha ya Kiswahili kupewa siku ya kusherekewa kati ya lugha zingine zilizopewa siku ya kusherekewa nchini duniani. Mimi ni Saumu Mavura kutoka Zanzibar. Nilikuwa na kaimu mtendaji wa Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki. Kwa sasa kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.
Hakika Saumu, na mimi niungane na wewe kusema ni heshima kubwa ambayo lugha ya Kiswahili imepewa duniani. Hili tunajivunia, na tangu waasisi wa nchi hii tukimrejea baba wa taifa alikuwa anaamini ipo siku Kiswahili kitakuwa lugha ya Afrika, lakini maono yake yanatimia sasa kwa sababu kila mahali sasa hivi duniani kote, sio Afrika tu, Kiswahili kinazungumzwa na mataifa mbalimbali. Tarehe 7 mwezi wa 7, na kama nilivyosema balozi zimejipanga vilivyo, na sisi TBC tumejipanga vilivyo, lakini serikali imejipanga vilivyo, wizara na wadau wote. Tula, kwa ufupi sana tunaelekea kujiunga na wenzetu walioko katika matembezi ya utamaduni. Wananchi unawaambia nini?
Nawaambia waendelee kuthamini lugha ya Kiswahili na kujivunia, na kila mmoja awe balozi wa mwenzie katika matumizi ya lugha ya Kiswahili.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Na bila shaka wafuatilie pia hizi, tumeanza haya maadhimisho mpaka siku 7 hizi tangu jana.
Ndiyo, wafuatilie mwanzo hadi mwisho.
Sawa sawa.
Kuna vitu vya kujifunza ambavyo watavibaini pale na wenyewe watakuja na mawazo yao mengine. Basi tutafika mwisho mzuri katika.
Sawa sawa. Tutafika mwisho mzuri, sio mwisho niseme mwanzo mzuri wa kuendelea kuipambania lugha ya Kiswahili.
Ndiyo, yani tunapohitimisha basi ukawe ni mwanzo wa maendeleo zaidi tunapohitimisha maadhimisho.
Aha. Sawa. Na kwa matumizi sahihi bila shaka.
Matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili ni ya muhimu sana.
Aha. Sawa sawa.
Kwa sababu tunakuza lugha yetu na hatupendi iharibike. Ndiyo, kwa hiyo inabidi.
Sawa sawa. Na pia wakati tunasubiri kujiunga na wenzetu, kuna elimu ya juu, kuna elimu ya sekondari. Bila shaka pia kule mnatilia mkazo kuhakikisha kwamba mnapandikiza mbegu nzuri kwa ajili ya kuiendeleza lugha ya Kiswahili.
Ndiyo. Katika elimu ya juu tayari juhudi zimeshafanyika. Kama hivi vyuo mbalimbali tayari vinatoa shahada ya Kiswahili, ukiingia UDOM pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni hamasa tosha kwa vyuo vingine. Maana kuna vyuo vingine ambavyo vinatakiwa navyo viwe na kozi zinazohusisha Kiswahili. Itapendeza zaidi. Ndiyo.
Sawa sawa. Na mtazamaji, muda si mrefu kama nilivyosema, tutajiunga na wenzetu walioko katika msafara. Bila shaka mwongozaji wa matangazo, basi kama wenzetu wako tayari, moja kwa moja tuelekee kwa Abel Onesimo. Basi tujiunge na Ana Mwasioke wakati wenzetu wakiwa wanaendelea. Ana Mwasioke hivi karibuni alikuwa katika ubalozi wa Marekani. Ana Mwasioke, unaweza ukaendelea kwa sasa.
Naam, asante sana Victor Elia kutoka studio zetu Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hapa ni ubalozi wa Marekani na katika kuelekea maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani ambayo imetambuliwa na UNESCO ambayo itakuwa ni tarehe 7 mwezi Julai mwaka huu. Hii ni siku kubwa. Ubalozi wa Marekani kwa kuzingatia kwamba umekuwa na uhusiano mzuri na wa muda mrefu na Tanzania, umeamua kuandaa kongamano maalumu la kuienzi siku ya Kiswahili duniani, kongamano ambalo hapana shaka limefana, Victor Elia, na vile vile utapata fursa hapa ya kuwasikia watu mbalimbali wakiwemo maafisa wa ubalozi wa Marekani ambao wapo katika ubalozi huu wa Marekani, lakini vile vile lilihusisha njia ya mtandao. Kwa hiyo wapo wazungumzaji wengine kutoka maeneo mbalimbali ikiwa ni kutoka Tanzania na vyuo ambavyo vinafundisha Kiswahili hususan kule nchini Marekani. Utawasikia kupitia hapo. Karibu Mwanalulu za Kiswahili ufahamu namna Kiswahili kinavyoenziwa si na Tanzania peke yake bali na mataifa mengine likiwemo taifa la Marekani.
Mimi ni balozi, lakini pia mimi ni mwanafunzi wa Kiswahili. Kama mwanafunzi wa Kiswahili, ninapenda kuwashukuru walimu na wadau wote wa Kiswahili ambao wanasaidia kuendeleza Kiswahili. Hongera sana BAKITA, hongera sana Tanzania, asanteni sana na kazi iendelee.
Well, for those of you that speak better English and don't understand Texan Swahili, I have a few remarks in English. Well, ladies and gentlemen, I want to thank you all for participating in today's event. We are very pleased to kick off the week of activities commemorating the first ever World Kiswahili Language Day with this conference, exploring the important role that Kiswahili plays in our diplomatic efforts here at the embassy, and also examining the growth of Kiswahili instruction across higher learning institutions within the United States. I'm very pleased to see the way that Kiswahili language is spreading, particularly in the United States, and I believe it can only lead to stronger ties diplomatically, economically, academically, and culturally between our two nations. I know this is going to be a very stimulating conversation, and I want to leave lots of room for our speakers to say. So I'll end there. Asanteni sana.
Naitwa Frank Christian, ni mnufaika wa programu ya Fulbright, programu ya kufundisha Kiswahili nchini Marekani. Nilikuwa mnufaika kwa mwaka 2021, 2022, na moja ya mambo ambayo naweza nikasema Kiswahili kinakuwa kwa kasi sana kwa sasa, na Kiswahili sasa hivi kwa Watanzania niseme ni fursa kubwa sana, na nafikiri tunatakiwa tuanze kukichukulia hivyo, kwa sababu pia nimehudhuria makongamano yanayohusu Kiswahili, pia kongamano la ufundishaji wa lugha za Kiafrika nchini Marekani, lakini kuna kongamano jingine ambalo litakuja la CHAUKIDU ambao ni chama cha ukuzaji wa Kiswahili duniani ambalo litafanyika nafikiri mwezi wa 9 mwaka huu. Lakini hivyo vyote vinaonyesha kwamba sasa Kiswahili ni fursa na inatuunganisha kiuchumi baina ya Tanzania na Marekani. Na jambo ambalo nafikiri ni la muhimu sana ni sisi sasa kama Tanzania kujiandaa kwa ajili ya kuipokea fursa hiyo. Na niliangalia kitu kikubwa ambacho nafikiri tunatakiwa tufanye, nafikiri pia watunga sera wananisikiliza, ni kwamba Kiswahili hatuishi peke yetu duniani sasa hivi, tunaishi na watu wengine, tuna mwingiliano na mataifa mengi. Kwa hivyo maana yake tunahitaji pia kufahamu lugha za watu wengine.
Naam, asante Ana, tutarejea kwako tena, na sasa moja kwa moja tuelekee kwa wenzetu ambapo katika matembezi ya utamaduni. John Matias yuko tayari. John Matias, karibu tuendelee.
Si tu nchini Marekani bali hata katika
Naam, asante sana Victor Elia, nimekupata vyema. Tupo katika tamasha la kwanza la utamaduni, kubwa ni kuelekea katika maadhimisho ya kimataifa ya lugha adhimu, lugha maridhawa kweli kweli, lugha ya Kiswahili. Ni katika kuelekea Julai 7 ya mwaka 2022. Hii leo kutakuwa na matembezi katika maeneo mbalimbali ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hili ni tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni ambalo liko chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini kubwa ni Kiswahili kikizungumzwa hapa kwa kina kabisa, kwamba Kiswahili ni kichocheo kikubwa cha maendeleo, lakini pia ni katika utangamano duniani. Kiswahili ni lugha adhimu. Ukizungumza utamaduni wa kila nchi katika Tanzania hapa Kiswahili ni miongoni mwa moja ya tamaduni maridhawa kabisa, lugha adhimu, lugha ambayo inazidi kukua barani Afrika, si barani Afrika tu, lakini pia ulimwenguni kote. Tuko naye hapa mtaalamu wetu wa lugha ya Kiswahili, afisa utamaduni ambaye pia yeye amejikita zaidi katika kukitazama Kiswahili. Si mwingine ni Sefania hapa, Sefania Matela, kukitazama Kiswahili kuelekea siku hii muhimu kabisa. Sefania Motela ambaye ni afisa utamaduni lakini akibobea katika lugha adhimu, lugha maridhawa, lugha ya Kiswahili. Habari ya asubuhi Sefania.
Salama kabisa ndugu mtangazaji, kama ulivyonitambulisha, naitwa Sefania Asajile Motela, Wa utamaduni kutoka Wizara yenye dhamana na Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kama ulivyosema, tuko hapa Dar es Salaam kwa mara ya kwanza tunafanya tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni. Hili ni tamasha la kwanza kabisa tangu kuanzishwa kwa wizara hii yenye dhamana ya utamaduni. Na tamasha hili linafanyika wakati ambapo tunaelekea kwenye maadhimisho makubwa sana kuwahi kutokea katika nchi yetu na duniani kote, maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani.
Ni Julai 7 ya mwaka 2022 ndipo maadhimisho hapa yanaenda kufikiwa tamati yake. Pengine ni maadhimisho ya kwanza tunaenda kuyashuhudia lugha ya Kiswahili ikizidi kupaa kimataifa. Je, kama wizara hapa sasa ni kwa kiasi gani mnaenda kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaendelea kukua zaidi?
Kwanza niseme kabla sijatoa ufafanuzi zaidi, tuna furaha kubwa sisi kama Tanzania, lakini sisi kama wizara na sisi kama Afrika. Utakumbuka kwamba mwaka jana tu mwezi Novemba, shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia masuala ya elimu, sayansi na utamaduni lilitangaza rasmi kuwekwa kwa siku maalum ya kusherekea Kiswahili duniani. Na uamuzi huo ulifanywa baada ya serikali yetu ya Tanzania kupitia Tume ya Taifa ya UNESCO, Tume ya Taifa ya UNESCO kuwasilisha ombi maalum kwa makao makuu ya UNESCO. Sasa baada ya tamko hilo, sisi kama wizara kwanza tulilipokea kwa furaha kubwa, na tukumbuke kwamba hii ndio lugha ya kwanza ya Kiafrika ambayo imewekewa siku maalum. Ziko lugha mbalimbali duniani ambazo huwa zimetengewa siku maalum. Tuna lugha ya Kiingereza, tuna Kifaransa na lugha zingine, lakini kwa mara ya kwanza kabisa lugha yenye asili ya Kiafrika, Kiswahili, kimetengewa siku yake maalumu ambayo ni tarehe 7 Julai kila mwaka. Kwa hiyo sisi kama taifa tumejipanga vizuri na tunaona hii ni fursa kubwa ya kufikia ulimwengu. Kumbuka Kiswahili huwezi kukitenganisha na utamaduni. Kiswahili ndio utamaduni wa Mtanzania na ni utamaduni sasa wa Kiafrika. Kwa hiyo tunakokwenda ni kwamba itazalisha fursa nyingi sana, na sisi kama wizara tunaendelea kujiandaa kuzitumia fursa hizo. Kutakuwa na fursa mbalimbali, fursa za ukalimani, fursa za ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni au kwa watu watumiaji wa lugha zingine. Kwa hiyo kwetu sisi hii ni fursa kubwa sana, na wizara kupitia Baraza letu la Kiswahili la Taifa BAKITA imeshaweka mikakati tayari. Tumeshaanza kutoa mafunzo maalum kwa ajili ya kuwapiga msasa wale ambao wamesoma masuala ya lugha na ukalimani ili waweze kutumia fursa hizi ambazo zitatokeza kutokana na Kiswahili kupaa sasa kuwa duniani.
Na mtazamaji wa TBC1 ya leo tunayoyashuhudia hapo sasa ni matembezi ambayo yakiangazia swala la tamasha kubwa hili la kitaifa, tamasha la kwanza kabisa kushuhudiwa hapa nchini likielekea katika siku muhimu, siku ya tarehe 7 ya Julai ya mwaka 2022, siku muhimu, siku ambayo dunia inaenda kutambua kuwa Kiswahili ni moja ya lugha adhimu kabisa. Haona watazama hapo ni wataalamu wana utamaduni. Basi tuko katika jiji la Dar es Salaam tukiendelea na matembezi haya kuhakikisha kwamba kuelekea Julai 7 Kiswahili kinaendelea kukua kabisa huko duniani. Sefania, turudi kwako tena hapa. Kiswahili kinaendelea kukua sasa, kinaenda kuwa na siku maalum ya kukiadhimisha. Tutarajie fursa gani hapa sasa, we kama mtaalamu wa mambo ya utamaduni, lakini pia ukibobea hasa katika swala la Kiswahili?
Naam, kama nilivyofafanua hapo awali ni kwamba Kiswahili kwenda duniani ni fursa kubwa kwa sisi kwanza kama Watanzania, kwa sababu Kiswahili kimezaliwa kwetu na sisi hapa ndo kitovu cha Kiswahili. Sasa kuelekea kuwa na siku maalum duniani, kwanza ni kwamba tutakuwa na fursa za kiutamaduni, fursa za kiuchumi, lakini fursa pia za kujitangaza vivutio vyetu vya utalii. Utakumbuka kwamba lugha inapopata fursa ya kutambuliwa na dunia, Maana yake ni kwamba mataifa mbalimbali, sehemu mbalimbali wangependa kujifunza lugha hiyo ili kuweza kuwasiliana. Na utafahamu pia kwamba huwezi kufanya kitu chochote, huwezi kufanya biashara, huwezi kujenga mshikamano bila kutumia lugha. Kwa hiyo lugha hii kuingia katika nyanja za kimataifa kwetu ni fursa. Kwanza wataalamu wetu wa Kiswahili watahitajika sana katika mataifa mbalimbali kwenda kufundisha Kiswahili, lakini pia itakuwa ni fursa ya kuandika vitabu mbalimbali vya kujifunza. Kwa hiyo sekta ya uchapishaji pia na uandishi wa vitabu itakuwa, lakini sambamba na hilo pia ufundishaji, kutakuwa na ajira kwa sababu wataalamu wengi watakuwa wanahitajika mahali mbalimbali kwenda kufundisha lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kwetu sisi ni fursa kubwa, lakini pia tutaongeza wigo mpana zaidi wa kueneza utamaduni wetu. Sisi katika masuala ya utamaduni tunasema kwamba lugha ndio kibebeo cha utamaduni. Huwezi kusema vile unavyosema kama haujazingatia utamaduni wako. Naam.
Naam, umezungumza kwenye swala la kitabu, kuandika kitabu, umenikumbusha kweli kweli hapa kwamba maarifa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapatikana kwenye kitabu. Ukitaka kukuza maarifa yako, Kiswahili ni miongoni sasa mwa lugha ambayo inaenda kukua. Ina maana tutakutana na vitabu mbalimbali ambavyo vitaangazia masuala ya lugha adhimu, lugha maridhawa kweli kweli, lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo una kipi cha kuambia pengine wasomi sasa ama wataalamu katika taaluma mbalimbali kuhakikisha kwamba wanaandika vitabu mbalimbali ambavyo vitatumia lugha ya Kiswahili?
Naam, ni hivi karibuni tu tulikuwa tumefanya tamasha, kongamano la lugha na fasihi inaitwa Chalufakita, iliandaliwa pale Tanga. Moja ya kitu kilichonifurahisha ni kwamba waandaji wa kongamano lile walimhusisha balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia, na katika moja ya ushauri wake aliotoa ni kwamba baadhi ya vitabu vingi vilivyoandikwa vimeandikwa kufundisha watumiaji wa lugha ya Kiingereza, havijaandikwa kufundisha watumiaji wa lugha zingine. Kwa hiyo alitoa wito kwamba waandishi wetu sasa wachangamkie hizi fursa, waandike vitabu mbalimbali vinavyoonesha mtu wa kutumia lugha nyingine kama Kiarabu, kama Kifaransa, kama Kichina, hizi lugha ambazo tayari zilishapata nafasi kubwa duniani, na sisi tuanze kuandika vitabu vya kufundisha Kiswahili kuelekea wazungumzaji wa lugha hizo. Kwa hiyo mimi naona hii ni fursa kubwa sana kwa waandishi wetu wanaochipukia, lakini pia wale wakongwe kuanza kuona kwamba sasa tuna soko kubwa la kutosha, na kama tukiamua kuandika basi tunaweza kuandika vizuri. Na moja ya kitu ambacho ni cha muhimu sana hasa kwa waandishi, na hapa naomba ni waombe na kuwasihi sana na kuwasisitiza kwamba katika kuandika kwetu tunapaswa kufanya utafiti wa kutosha. Unapoandika kitabu lazima kile kitabu mtu akikisoma atamani kukirudia tena. Kwa hiyo kama unaandika vitabu vya hadithi fupi fupi za kuelimisha watu au kuwafanya watu wapende kujifunza lugha. Nakumbuka wakati tunajifunza hata lugha zetu za kigeni hizi ambazo tunazitumia, huwa tunasoma vitabu mbalimbali vya hadithi katika kuongeza uelewa au kuifahamu hiyo lugha. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwamba kwa sekta hii ya uchapishaji kwa kweli ni fursa kubwa, lakini pia kwa waandishi ni fursa kubwa sana.
Naam, asante sana Sefania, afisa utamaduni, lakini ukibobea katika swala la lugha adhimu, lugha ya Kiswahili. Nirudishe tena kwake Victor Elia kuendelea na lulu za Kiswahili. Popote pale tutakapo pata nafasi tena tutajumuika nawe mtazamaji wa TBC 1 kuendelea na matembezi haya. Kwako Victor Elia kuendelea na lugha za Kiswahili.
Asante, asante John Matias. Tunaelekea pia kwa Abel Onesimo, na yeye yupo katika msafara huo huo, lakini yeye yupo sehemu nyingine. Abel Onesimo, unaweza ukaendelea.
Sana Victor. Ni kweli na kama tulipo bado tupo tunaendelea na maandamano ambayo tumeanza moja kwa moja kutokea katika uwanja wa Uhuru, na sasa tumepita katika daraja la Mfugale na hivi sasa tunakaribia kuingia katika daraja la Kijazi hapa Ubungo. Na ndivyo unavyoona msafara huo ukiendelea na ukiwa na msafara wa magari mengi ambayo yamehusisha ngoma mbalimbali ambazo zipo ikiwa ni utamaduni wetu.
Kumbuka kwamba hili ni tamasha la utamaduni kama ambavyo tumeweza kusikia kutoka kwa mwenzangu akizungumzia kuhusiana na tamasha hili. Ni siku ambayo hii tunaelekea siku ya Kiswahili duniani ambayo ni tarehe 7 katika mwezi wa 7. Sasa shamra shamra zimeanza kwa namna hii, na hivi ndivyo ambavyo tunavyoona misafara hiyo ikiendelea, kukiwa na pikipiki ambazo ziko hapa, ngoma mbalimbali ambazo unaziona kupitia katika eneo hili, na hivi ndivyo ambavyo tukio hili likiendelea. Na siko peke yangu, nipo na mhadhiri hapa ambao ni mshtiti wa Kiswahili Dr. Hamed Sovu. Yeye Dr. Hamed Sovu, tupo katika ziara hii moja kwa moja tukiweza kuzungumza. Tunazungumzia masuala mazima ya utamaduni. Utamaduni huu ndio namna hii ambavyo unaonekana kama ambavyo katika picha yako unaiona katika runinga, ngoma mbalimbali, watu wakicheza, wakifurahi, na hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo. Na barabarani huku wananchi wanaonekana, wameonekana kabisa katika mshangao, wengine wakishangaa hii ni kitu gani hasa, lakini kubwa zaidi ni swala zima la tukio hili kubwa kabisa ambalo liko pale katika uwanja wa Uhuru, hii ikiwa inahusisha swala hili la tamasha la kimataifa ambalo hili liko pamoja na utamaduni na ikihusisha katika wizara hii ya utamaduni. Dr. Sovu, kama ambavyo umeona msafara huu unavyoenda, labda unazungumzaje kuhusiana na hizi ngoma mbalimbali ambazo zipo, ndio utamaduni ambao tunauzungumzia au ni vipi?
Bila shaka ndo utamaduni wenyewe, na kwa kweli imekuwa buraha, ni buraha na furaha kweli kweli, kwa sababu tumeshuhudia hapa ngoma mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania. Ni fahari ya utamaduni wetu, ni furaha. Mwalimu Nyerere kwanza kabisa wa Tanzania aliwahi kusema kwamba utamaduni ndio moyo wa taifa, na kaumu ambayo haina utamaduni basi ni sawasawa na kaumu ambayo ni mfu, yani sawasawa na watu ambao ni wafu. Na kwa hiyo hili jambo ambalo limefanywa hapa na wizara yenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo, kwa hakika ni jambo ambalo kwa kweli linavutia sana. Na Abel, utaona wakati tunapita na msafara tukiwa maeneo ya Tazara, tuliona baadhi ya raia wa kigeni wamesimamisha magari yao, wanatamani waingie kwenye hizi ngoma wacheze. Kwa hiyo unaona ni mambo ambayo yanawavutia. Kwa hiyo hii ni sura nyingine kwamba utamaduni wetu pia ni utalii, na utalii maana yake ni fedha, maana yake ni mapato, na ndiyo maana tukaona mpaka mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan akafanya filamu ile ya Royal Tour, ni katika kuchagiza haya masuala ya utamaduni.
Sawa, huyo ni Dr. Ahmed Sovu, mhadhiri na pia mshtiti wa Kiswahili, na pia hii leo tukizungumzia swala zima hili la utamaduni. Hii ni shughuli ambayo imeandaliwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini likiwa ni tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni mwaka 2022 ambayo imekwenda kwa kauli mbiu inayosema Kiswahili chachu ya maendeleo na utangamana duniani. Na hivi sasa kama unavyoona tupo katika daraja hili la Kijazi ambapo ndo sasa tunaingia, tunapita katika eneo hili, lakini msafara huu ukiwa moja kwa moja ukianzia kuanzia uwanja wa Uhuru na kupita katika daraja la Mfugale eneo la Tazara, na sasa ndo tunapita katika daraja hili la Kijazi na burudani zinaendelea za ngoma mbalimbali kama ambavyo unasikia ngoma hizi kutoka katika maeneo tofauti tofauti. Ngoma hii ikiwa inajumuisha ni namna gani ambavyo Watanzania wamefurahi, wako tayari kupokea hili swala zima la utamaduni. Tunapozungumzia utamaduni, huu ni ustaarabu wetu sisi ambao tupo nao, tukimaanisha ustaarabu wetu ambao unaendelea sasa wa kimaendeleo. Lakini kwenye kubwa hili ni kuhusiana na mambo ambayo bado taifa hili linahitaji kuyafanya. Kumbuka kwamba Kiswahili kimepewa namna ambayo ni nzuri zaidi, ambayo inakiwakilisha nchi yetu kama Umoja wa Mataifa Kupitia katika shirika lake la UNESCO wameona si haba kutoa siku hii, na hii ni kwa Afrika kuwa ni nchi ambayo Tanzania au Kiswahili ambacho kimepigwa chapuo kuonekana kwamba kinapewa siku yake maalum ambayo ni tarehe 7 mwezi wa 7. Na kama hapa ambavyo tunaona tukio hili likiendelea katika maeneo haya, tukiwa bado tuko katika daraja hili la Kijazi ambalo ndo tunapita, lakini tunapoelezwa sasa sisi tunapita hapa kuanzia msafara wetu kwa ratiba ambayo tuliokuwa nayo ni kupitisha kidogo, kwa tukiendelea na maongezi. Tutatoka hapa katika Kijazi, tutapita katika barabara ya Moroko, na kisha tukitokea Moroko basi tutapita mpaka eneo la Namanga. Tukitoka Namanga tutapita Coco Beach, na baada ya kupita Coco Beach basi tutapita katika daraja lile la Tanzanite, na kutoka hapo tutaelekea Posta, na kisha tutapita katika eneo la Kariakoo stesheni, na pia baada ya hapo basi tutaelekea Temeke Mtoni kwa Azizi Ali, ambapo huko pia tutapita na kuelekea katika viwanja vya Mwembe Yanga, na kutokea katika viwanja vya Mwembe Yanga uwanja Uhuru itakapokuwa. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo wizara imejipanga kuhakikisha kwamba hili zoezi linafanikiwa na linakwenda vizuri na jamii ikajua kuelekea sasa katika siku hiyo ambayo sisi tunaizungumzia kwamba ni siku ya maadhimisho ya Kiswahili duniani, ambapo sisi tunakuwa tunaendelea na kukuelezea na kukuonyesha mambo mbalimbali. Dr. Sovu, umeona namna ngoma ambavyo zimekuwa zikirindima hapo?
Nimeona ngoma mbalimbali na labda nizungumze baadhi ya ngoma ambazo nazifahamu na nimepitia pia kwa viongozi ngoma hizo na kupata maelezo kidogo. Ngoma mojawapo ni ngoma inaitwa ngoma ya Buyeye. Ngoma ya Buyeye, Buyeye. Ngoma ya Buyeye ni ngoma ina asili ya mkoa wa Mwanza na hasa wilaya ya Magu, katika eneo la Kisese. Na anasema ngoma hii sana inapigwa wakati wa mavuno, wakulima wakishapanda, wamelima, wamepata sasa mavuno, ngoma hii inapigwa. Lakini ngoma hii pia huwa inachagizwa na kuwepo kwa nyoka. Unajua nyoka ana historia kubwa sana katika masuala ya tiba na masuala ya asili, na ndio maana utaona hata katika nembo za hospitali zetu kubwa kuna nyoka. Kwa hiyo yule nyoka anakuwa kama ni maleba, anakuwa kama ni njia ya kupendezesha, lakini ni nyoka anatakiwa uwe na tahadhari kidogo kwa sababu anang'ata na nini. Kwa hiyo hiyo ndio ngoma ya Buyeye. Lakini nikatembea tena nikakutana na ngoma nyingine, hii inaitwa ngoma ya Wabende, Wabende kutoka Katavi. Wanasema nayo pia hutumika katika maeneo makubwa mawili wakati wa sherehe kama hivi shamra shamra za kuelekea maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani, Masikidu 77 Kiswahili. Hii ngoma ya Wabende inatoka mkoa wa Katavi pale Mpanda mjini. Kwa hiyo nayo ipo katika msafara huu wanaimba. Lakini kuna ngoma nyingine inatoka mkoa wa Songwe, hii inaitwa ngoma ya Ndili, kabila la Wanyiha. Sasa ngoma hii anasema pamoja na kutumika kwenye shughuli za kiserikali, kutumiwa katika shughuli mbalimbali za kiserikali, lakini huwa inatumika katika 40, ambao wenyewe kwa kabila hii ya Wanyiha ile 40 wanaita mwengulo. 40 kwa maana ya mtu anapofariki huwa kuna siku 40 inafanyika shughuli mbalimbali. Kwa hiyo ngoma hiyo huwa unaimbwa ngoma hii ya Ndili kwa ajili ya kuhamasisha au kuwakumbusha watu juu ya ndugu yao alioondoka. Na tumeona katika hao watu wa Songwe walikuwa na afisa utamaduni wa mkoa, afisa utamaduni wa wilaya. Kwa hiyo unaona ni namna gani walivyojipanga katika kusherekea siku. Lakini ngoma nyingine nimeona ni Sindimba, lakini Sindimba hii ni Sindimba kutoka mkoa wa Mtwara, kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo unaona namna wizara ilivyojipanga na kutuletea ngoma kutoka maeneo mbalimbali. Lakini nimekutana na ngoma inaitwa Taktara. Unaona hata matamshi ukishasikia tu Taktara inakupeleka kaskazini mwa Tanzania, huko mkoa wa Manyara.
Anasema hii ni ngoma maarufu sana kule na huwa inapigwa katika shughuli mbalimbali. Lakini kama unavyojua hii ni Tanzania. Tanzania ni muungano wa Zanzibar na Tanzania bara. Sasa nimekutana na ngoma inaitwa ngoma ya Kupwaya kutoka kusini Pemba, ngoma ya Kupwaya. Wamevaa vizuri, wamependeza, wanaimba, wapo katika msafara huu katika magari mbali mbali. Lakini kuna ngoma inaitwa Mbari. Mbari au mbari mbari. Hii ngoma ya mbari mbari nayo inaimbwa wakati wa mavuno, lakini na hii inaimbwa sana eneo la Kisonjo huko jijini Arusha. Kwa hiyo unaona namna ambavyo msafara wetu ulivyo na ngoma mbalimbali na hii Abel ndio hasa kuchagiza utamaduni wetu. Ukiangalia, nimeona hapa umetoa msafara unapita maeneo gani? Kwa ufupi, hayo maeneo yote tunapita ni kama yanabeba ramani yote ya nchi yetu ya Tanzania. Ni jiji la Dar es Salaam, lakini tumetoka pale Temeke, tukapita Ilala na sasa hivi tuko wilaya, tukapita Ubungo, na sasa hivi tunaelekea wilaya ya nini, ya Kinondoni. Tutakwenda hivyo hivyo, tutazunguruka kama tunamaliza jiji zima. Na uzuri wa jiji la Dar es Salaam limejumlisha makabila yote. Kwa hiyo maana yake ni kiwakilishi cha Tanzania nzima, kielelezo cha kuonyesha utamaduni wetu, utu wetu, ubora wetu. Hii ndio ustaarabu wetu. Unaona maleba au mavazi wamelovaa wachezaji, wengine wamejipaka Pemba, wengine wamejipaka Masizi, wengine wana madoa madoa, wengine wana mikuki, wengine wana ngozi za chui. Zote hizi zina maana kubwa sana. Ukikaa nao na wakikueleza, kila kimoja kinapata tafsiri fulani ambayo ina maana fulani. Na haya ndiyo mambo yetu sisi ya kujivunia. Sisi hatuwezi kujivunia vitu vya wenzetu. Hivi ni vitu vyetu sisi kama Watanzania, ni utamaduni wetu, ni mila zetu, ni desturi zetu. Lakini yote haya yanafurahisha kwamba yanachagizwa kwa kuanzia katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani ambayo ni Sabasaba. Kama ambavyo imeelezwa, umetangulia hapa kina Victor wamesema na wadau wengine wamesema kwamba tumepata heshima na hadhi ya pekee Kiswahili kuwa lugha ya kwanza Afrika kutambuliwa na shirika la Umoja wa Mataifa. Ina maana pana sana kauli. Kwa mfano hivi leo hii vijana wetu ambao tunatafuta kazi, Umoja wa Mataifa wakitangaza kazi yoyote wakasema walau uwe unajua lugha mbili zinazotambuliwa na Umoja wa Mataifa, tayari mtu unakuwa uko nafasi nzuri. Unajua lugha ya Kiswahili na tulio wengi tunajua pia lugha ya Kiingereza ambao tayari na chenyewe kimo. Wengi wanajua lugha ya Kiarabu, wengi wanajua Kifaransa ambazo zimo. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana ambayo itafungua milango ya fursa, mbali ya kuleta heshima kama taifa, kwa kweli itatupeleka mbele sana.
Na umeongea vizuri Dr. Sovu, na kikubwa zaidi ni kwamba tunapozungumzia utamaduni ni jinsi ambavyo binadamu anavyokabili maisha katika mazingira yake. Ndivyo tafsiri sahihi ya neno hili la utamaduni. Lakini katika tamaduni hiyo imekuwa ikijumuisha mambo mbalimbali. Tunaona namna gani ujuzi, imani, sanaa, maadili, sheria na desturi. Hapo sasa hii maana yake nini? Tafsiri yake ni nini kujumlisha katika mjadala, katika ukubwa huu wa kuonyesha umuhimu na uzuri wa utamaduni wetu tunapozungumzia utamaduni?
Na kama ulivyoeleza, utamaduni unajumlisha mambo mengi, unajumuisha maadili, unajumuisha mila, unajumuisha na desturi zetu mbalimbali. Kama ambavyo tunafahamu nchi yetu ya Tanzania ina jumla ya makabila zaidi ya 120, ingawa bahati ya pekee tulionayo, tunayo lugha moja ya Kiswahili ambayo inatuunganisha makabila yote. Yaani tunapokutana basi tunakutana kama Watanzania, alafu yale makabila tunaweka pembeni. Lakini ulichokuwa unasisitiza ni kwamba, na kama tulivyosema awali, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema hakuna taifa lolote ambalo linaweza likatufanyia uamuzi au maamuzi sisi. Ni lazima taifa lijitegemee. Taifa lazima liwe na utamaduni wake. Taifa lazima liwe na maadili yake. Taifa lazima liwe na desturi zake. Ndio hizi ambazo tunaziona watu wamevaa kaniki, wana firimbi zile zinapiga chini kama ambavyo unazisikia msikilizaji wetu, zinagonga chini hapa, wanacheza kwa staili ya tofauti. Namuona afisa utamaduni wa mkoa wa Songwe, yani Furahi inapigwa na ile gita ya asili, ukiachilia zile saxophone za kina Chacha Maginga kule kwenye nyimbo za dansi, hapa tunaona za asili za makabila yetu wanacheza, wananengua katika mtindo ambao kwa kweli unafurahisha yote. Na hii ndio tumesema haya ndiyo maadili yetu, ndio utamaduni wetu. Hivi ndio vitu ambavyo sisi kama Watanzania tunapaswa kujivunia, tunapaswa kuvisema. Jambo hili kwa kweli limekuwa kubwa sana katika kuendeleza utamaduni wetu. Utamaduni kama nilivyosema pia mwanzo ni uchumi, ni uchumi. Haya ambayo tunayaona hapa leo tumepata tu bahati ya kuyaona kwa njia ya bure kwa sababu serikali yetu sikivu ya Tanzania imetufanyia hivi. Lakini unapokwenda katika baadhi ya maeneo hizi ni fedha, wageni wanapokuja wanatakiwa walipie hizi ngoma ili waweze kujua hizo tamaduni zetu.
Sawa sawa, na kama ambavyo unavyoona katika msafara wetu ngoma mbalimbali zinapigwa. Hebu sikiliza kidogo kuona namna ambavyo mambo yanaendelea katika eneo hili, na hivi sasa tuko katika eneo la Mwenge. Hapa tuko Mwenge Vinyago, tukiingia katika roundabout ambayo iko hapa, na sasa kuelekea katika eneo lingine kama ambavyo nilikutajia hapo awali. Tunaelekea katika eneo la Moroko. Moroko tukipita eneo la Namanga ambapo ndipo ambapo tunaendelea na msafara wetu ukiwa ni matembezi, lakini matembezi haya yakihusisha vyombo vya moto, na hivi ndivyo ambavyo matukio haya yanaonekana mbashara kupitia TBC1, ambapo unaweza kuona kabisa hakika namna gani watu wamejitokeza na wengine wakiwa wanajiuliza ni nini hichi kinaendelea, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na tamasha kubwa ambalo lipo katika viwanja ambavyo viko katika uwanja wa kwetu hapa, katika uwanja huu wa Uhuru. Ni matukio ambayo yapo na yanaendelea hivi sasa, na mgeni rasmi katika shughuli hii anatarajiwa kuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Lakini pia katika shughuli tofauti tofauti, hususan kama ngoma hizi kutoka katika vikundi mbalimbali ambavyo unajionea mwenyewe namna ambavyo wamejiandaa, muonekano wao. Ukiangalia kwa picha hapo unaona namna ngoma hizo zinavyoonekana, lakini pia msafara mzima huu ambao tunao sasa unaelekea una watu zaidi ya 100 ambao wako katika msafara huu. Ni watu ni wengi na ni vikundi tofauti tofauti vikijumuisha kabisa Tanzania yote hii, ngoma mbalimbali ambazo unakuwa unaziona katika eneo hili. Kama hapa tunaona kuna ngoma hapa ipo, tuweze kuona kidogo na kusikia kwa kidogo tu kujua nini ambacho kipo hapa. Ndio ngoma hizo ambazo ni utamaduni wetu, kama ambavyo tunasema utamaduni ni ustaarabu, na ustaarabu ndio huu, na kwa nchi ambazo zinaendelea au zinazokuwa na ustaarabu wake, basi hakika utamaduni wake unaonekana uko sawa sawa, na ndivyo sisi kama Tanzania tunavyofanya hivyo. Na hapa sherehe hizi kama nilivyoeleza hapo awali, hili ni tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni mwaka 2022 ikiwa na kauli mbiu ambayo inasema Kiswahili chachu ya maendeleo na kutangamana duniani. Hivi ndivyo kauli mbiu hii inavyobeba dhima nzima hii ambayo tunaiona hapa, na kama ambavyo tunaelekea sasa katika eneo la Moroko, tukitoka katika eneo la Moroko moja kwa moja sasa tutakwenda katika barabara ya Namanga kuelekea eneo la Coco Beach ambapo msafara huu utakuwa ukiendelea. Labda kama kuna chochote Victor, niweze kurudi kwako nijue nini ambacho kinaendelea hapo studio, katika studio zetu, na ikiwa sasa msafara huu unapita katika eneo hili La Bamaga, linapita katika eneo hili la Bamaga, na kumbuka kwamba hili tukio liko mbashara, na tuweze kuelewa kujua kwamba utamaduni wetu ndio kitu muhimu, ikiwa ndio tunaweza kusema kwamba hii ndio utambulishi wa Afrika. Tunaposema Afrika tumepewa sisi kuwa Kiswahili ndio kitu cha kwanza, basi Kiswahili kionekane kipo katika hatua hii. Hapa wananchi wakiwa katika eneo mbalimbali wakitazama, wakiangalia namna ambavyo matembezi haya yanavyoonekana, ngoma mbalimbali ambazo zipo, msafara huu ukiwa umebeba maneno mbalimbali. Ukiona katika magari kuna maneno mbalimbali ambayo yamepambishwa kwa mbele yakizungumzia kuhusiana na siku hii ya utamaduni, ikiwemo mikoa mbalimbali ambazo hizi ngoma zimetoka. Basi utaweza kuona katika utambulisho wa magari ambayo haya yapo kwa ajili ya kufanya matukio haya yote, na kama ambavyo tunaona katika eneo hili, tumetoka eneo la Mwenge, sasa tunapita eneo la Bamaga. Sasa sijui Victor hapo ulipo studio, kama ambavyo umeona, una chochote kile labda unataka kutuambia au kutueleza sisi hapa?
Abel Onesmo, hakika sisi tunawafuatilia vizuri na hii inatoa picha kwamba ni kwa namna gani Watanzania tunaikubali lugha ya Kiswahili. Na sasa niko na mwenzangu Bakari Msuya. Bakari, unaona jinsi ambavyo watu wameitikia wito na hakika mpaka kufika tarehe 7 naamini mambo yatakuwa mazuri sana.
Victor, ni mwaka jana Novemba, na ndipo Umoja wa Mataifa ulikiidhinisha ama ulikipa heshima yake Kiswahili kwamba sasa itakuwa ni lugha rasmi. Sisi kama Umoja wa Mataifa tutaitambua na itatumika katika mijadala katika baraza hilo kubwa kabisa. Na nadhani lugha ya Kiswahili kufikia kiwango hicho, hii ni milestone wazungu wanasema. Na sisi kama Kubwa.
hatua kubwa mno.
Sisi kama Watanzania tunapaswa kujivunia, tunapaswa kukiendeleza, kukizungumza Na hapo ndipo changamoto kubwa ilipo, kwa sababu leo tunajivunia na Kiingereza.
kabisa.
Kiingereza sio cha kwetu. Kiingereza sio cha kwetu. Waingereza walikipigania, ndio maana leo tunakiona kwamba ni lugha fulani maalum, lakini hakuna lugha bora kuliko nyingine.
Kabisa, kabisa.
Kwa nadhani ni shime kwetu sisi kama Watanzania kukibeba, kukipenda, kukizungumza. Kukizungumza ndio kitatufanya Kiswahili sasa kuvuka mipaka, mipaka na mipaka, kufikia hata hadhi ya Kiingereza. Inawezekana, Victor.
Sawa sawa. Na pia hilo ulilozungumza sasa hivi ni jumuiya nyingi sana zinatumia lugha ya Kiswahili na sio jumuiya tu. Ukiangalia kwa juzi tuliona hapa habari ya jana ya Anna Mwasioke, lakini pia katika wakati tunafanya kipindi cha Lulu za Kiswahili asubuhi hapa tumeonyesha namna ukienda Marekani sasa hivi tunaambiwa zaidi ya vyuo wengine wanasema 100, wengine wanasema mpaka 200 vinafundisha lugha ya Kiswahili. Lakini katika Afrika pia tunaona kwamba wakati wa hayati John Pombe Magufuli Kiswahili kiliingia kama lugha ya kwanza ya Kiafrika SADC. Hakika jumuiya hizi zinapoendelea kutumia lugha ya Kiswahili zinaongeza, kama ulitumia neno la Kiswahili la Kiingereza mileage, lakini sisi tuseme inaongeza wigo mkubwa wa lugha ya Kiswahili kuendelea kutumika zaidi. Bila shaka John Matias atakapokuwa tayari tutaelekea huko, lakini pia naambiwa yuko tayari John Matias. John Matias, sijui uko eneo gani sasa hivi, na moja kwa moja tukuletee matangazo haya uendelee kutupa kile kinachojiri huko.
Okay. Naam, asante sana Victor Elia, nimekupata vyema. Sasa tumepita hapa jirani na kwetu kabisa maeneo ya Bamaga hapa jijini Dar es Salaam. Ni tamasha ambalo linaendelea hapa. Tunaye mtaalamu hapa katika tamasha hili kubwa kubwa ni kuelekea siku ya Julai 7 ya mwaka 2022. Ni siku adhimu kweli kweli, siku ambayo Kiswahili sasa kinaendelea kukua, lugha adhimu, lugha maridhawa kweli kweli, lugha ya Kiswahili. Kama nilivyokuambia, niko naye Sefania Motela ambaye ni afisa utamaduni kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa nayo Michezo. Kikubwa ni kuimulika siku hii muhimu ya Kiswahili. Sefania, unaweza ukaona Watanzania walivyokuwa na morali ya kuelekea siku hii muhimu wanaposhuhudia matembezi haya. Hii inaonyesha kwamba Kiswahili kinaendelea kukua nchini, lakini pia kuelekea huko barani Afrika na hata ulimwenguni kote.
Naam, kama ambavyo umesema ni kweli kwamba kuna shamla shamla nyingi sana tunapopita katika mitaa mbalimbali. Kwa wasikilizaji, haya ni matembezi ya kiutamaduni na hili ni tamasha la utamaduni la kitaifa la kwanza kuwahi kufanyika, na tamasha hili kama nilivyosema pale awali linafanyika sambamba na maandalizi kuelekea maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Na kusema kweli, naona kuna hamasa kubwa, watu wamehamasika, watu wamesimama barabarani wanashangaa nini kinaendelea. Na kwa kweli utamaduni ni kila kitu. Utamaduni ndio utambulisho wa sisi kama taifa. Huwezi ukasema wewe ni Mtanzania au wewe ni Mzambia au wewe ni Malawi bila kuangalia utamaduni wako. Na sasa tumeunganisha matukio haya kwa pamoja kwa sababu tunaelewa kwamba hauwezi kutaja utamaduni bila kuitaja lugha. Sasa lugha yetu ya Kiswahili imeshapaa, imeshavuka mipaka. Sasa ni lugha ambayo inazungumzwa duniani na inatambuliwa duniani na shirika la Umoja Mataifa linaloshughulikia masuala ya elimu, sayansi na utamaduni. Na kama nilivyosema, maadhimisho haya kwa sisi hapa yataanza rasmi tarehe 4 ya huu mwezi Julai na atatamatishwa pale tarehe 7 mwezi Julai.
Na mtazamaji wa TBC1 ambayo unaenda kushuhudia matangazo ya moja kwa moja hapo katika runinga yako ya TBC1. Hao unaowatazama hivi sasa ni baadhi tu ya shangwe ambazo zinaendelea. Wamasai hapo ni miongoni mwa tamaduni kubwa ambazo zinaendelea kukua, lakini pia ni miongoni mwa tamaduni ambazo ukisikia unajua kabisa hawa ni watu wa namna gani. Sefania, bado tunaendelea kushuhudia na matembezi bado yanaendelea hivi sasa, tukielekea kupita katika maeneo ya Morocco hapa jijini Dar es Salaam. Tumetoka katika uwanja wa Uhuru kule Temeke, tumepita maeneo ya Ubungo, lakini tumepita maeneo ya Mwenge pale tukishuhudia bado wananchi wakiwa na shamla shamla hizi, lakini ngoma bado zikiendelea kuburudisha kabisa tamasha hili, lakini matembezi haya ambayo yataendelea katika maeneo mbalimbali. Tuko naye hapa Maulid Kambaye ambaye pia ni mwananchi na ni miongoni mwa watangazaji ambao wanaendelea kufanya vipindi mbalimbali vya Kiswahili. Maulid Kambaya, Kiswahili ni lugha ya kuendelea kujivunia, si hapa nchini, barani Afrika na hata ulimwenguni kote.
Naam, ni kweli unapozungumzia Kiswahili hauzungumzii lugha, bali unazungumzia utambulisho. Kiswahili ni utambulisho. Unapokuwa unakwenda sehemu kuzungumza Kiswahili, mtu ajua kama huyu ni mtu kutoka maeneo gani. Kwa Kiswahili ni zaidi ya lugha. Kiswahili ni utambulisho. Kama mtu anapokwenda sehemu na ambapo unatoa kitambulisho chako ndio uweze kupita hapa, uona kwa sehemu unazungumza, unapita kupitia lugha ya Kiswahili. Na sasa si lugha ya Tanzania, si lugha ya Afrika Mashariki, si lugha ya Afrika, ni lugha ya dunia. Ukiambiwa sasa hivi kwamba watakuwa na lugha za kimataifa, mfano kama labda kuwa na usaili sehemu, unaambiwa sifa mojawapo ya kupata kazi katika sehemu hii uwe na lugha angalau moja ama mbili za kimataifa. Kwa kama utakuwa na Kiingereza ama lugha nyingine, ukiwa na Kiswahili utakuwa umekidhi vigezo vile. Kwa Kiswahili ni lugha ya kimataifa, duniani wanatambua vizuri.
Naam, Kiswahili ni lugha ya kimataifa. Ni Maulid Kambaya, mtazamaji wa TBC1 ni miongoni mwa watangazaji ambao wanatengeneza vipindi mbalimbali vya Kiswahili. Bado matembezi yakiendelea, sasa tunakaribia Morocco hapa jijini Dar es Salaam. Ni matembezi ambayo yakiunganishwa kwa tamaduni mbalimbali, ngoma hapa, lakini tamaduni mbalimbali wakiwemo wa Maasai. Ni moja ya kabila kubwa ambalo tamaduni yake kwa kweli ukitazama unasema ni miongoni mwa vitu vya kujivunia, lakini tamaduni bila lugha ya Kiswahili kwa Watanzania wao wanakuambia bado huja. Ukitoka Tanzania unajivunia Kiswahili kwamba sasa niko na lugha ya kimataifa. Kuelekea Julai 7, Maulid Kambaya, tunaelekea sasa Julai 7 ambapo kwa mara ya kwanza tunaenda kuadhimisha siku muhimu kabisa tarehe 7 mwezi wa 7. Watanzania wanao cha kuendelea kujivunia kupitia lugha ya Kiswahili.
Hakika Watanzania sasa ule muda umefika kutembea kifua mbele. Hata wale ambao walikuwa wanabeza lugha ya Kiswahili sasa inabidi wakae kando, watuache wenye Kiswahili tupite, kwa sababu dunia tunaadhimisha. Juzi tulikuwa balozi wa Marekani, vuta picha Marekani, yeye ameadhimisha tarehe 29
Hii maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni tukio kubwa ambalo linafanyika kwa Tanzania. Tuna kila sababu ya kujivunia kwa sababu hapa utu wetu tumerudishiwa. Tunajivunia utu wetu. Lugha ni utu. Mtu kama anataka kunyang'anya lugha, maana anakuwa kunyang'anya utu wako. Tumerudishiwa utu wetu kimataifa, tunatoa kuadhimisha. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana, Watanzania tujivunie kwa hali na mali.
Naam, ni Maulidi Kambaya huyo akiendelea. Naam. Yes. Naam, bado tunaendelea na matembezi sasa. Tumepita hapa maeneo ya Morocco. Sasa moja kwa moja nirudishe kwako Victor Elia kuendelea hapo na matangazo mengine hapo, lakini matembezi bado yanaendelea. Kwako Victor Elia.
Matias, tumekupata vizuri wakati ninyi mkiendelea na maadhimisho hayo ama matembezi hayo ya kitamaduni.
Matembezi
Hakika ni matembezi yanayotuelekeza kwenye maadhimisho ya kilele cha siku ya Kiswahili.
kabisa kabisa.
Lakini wakati huo muda si mrefu tunatakiwa tuelekee kabisa kabisa.
Viwanja vya Mnazi Mmoja. Huko viwanja vya Mnazi Mmoja, mtazamaji, yuko mwenzetu Asha Haji, na kule leo kuna maadhimisho ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya, na mgeni rasmi katika tukio hilo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Naam. Waziri Mkuu.
Asha Haji kutoka katika viunga vya Mnazi Mmoja, kama unatupata, kijiti ni cha kwako, karibu.
Vya Mnazi Mmoja. Kubwa hapa ni maadhimisho ya kitaifa siku ya kupiga vita dawa za kulevya. Kama unavyoshuhudia hapa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye ndiye mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo amekwisha wasili katika viwanja hivi na kupokelewa na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla. Na msikilizaji na mtazamaji wa TBC1, tupo hapa katika kuadhimisha siku hii ya kitaifa ya kupiga vita dawa za kulevya ikiwa na kauli mbiu tukubaliane na changamoto za dawa za kulevya kwa ustawi wa jamii. Atakayekuwa na kuunganisha na matukio ya hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja, mimi ni Asha Haji kwa niaba ya timu nzima ambayo tupo nayo hapa, na tusikilize ama tufuatilie kinachoendelea pale mbele baada ya mgeni rasmi kuwasili.
Mbalimbali ambazo zinawezesha haya yote. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ukipita eneo letu, meza yetu iliyoko hapa, kuna dawa za kulevya ambazo tunadhibiti, kuna dawa tiba zenye asili ya kulevya, kuna kemikali bashirifu ambazo zote zinadhibitiwa. Karibu Mheshimiwa Waziri Mkuu katika meza yetu ya pili. Yes, unaweza ukaona vizuri hapa tuna dawa za kulevya aina heroin ambazo ni pipi, kuna cocaine, kuna chenga chenga hapa, zote ni dawa za kulevya. Kuna mirungi ambayo watu wanasafirisha kama majani ya chai, kuna bangi, kuna puli, kuna yani mbegu za bangi. Yes, hii ni bangi. Lakini hii unakuta watu wamepaki wanasafisha kama majani ya chai. Kwa hiyo kwa sababu na sisi mbinu tunazo za kuhakikisha kwamba tunadhibiti, tunaenda nao hivyo vizuri kabisa. Hizi ni baadhi ya kemikali bashirifu ambazo tunadhibiti na tunazuia kuingia nchini, kwa sababu watu wanahama kwenye dawa za kulevya za kawaida, wanakuwa wanatengeneza kwa kutumia kemikali bashirifu. Sheria yetu inadhibiti hivyo, na sisi tuko macho kudhibiti. Hii ni mfano ya kemikali bashirifu ambazo zaweza kutumika kutengeneza dawa za kulevya. Hizi ni dawa tiba zenye asili ya kulevya ambazo pia zinaweza zikatumika kama dawa za kulevya, kwa sababu dawa hizi zinatolewa kwa maelekezo ya daktari, lakini ambao wanataka kutumia dawa za kulevya bila kutumia, kwa lengo la kujinufaisha kama dawa za kulevya, wanatumia kwa kununua maeneo mbalimbali, lakini hizi dawa zinadhibitiwa, ziko chini ya sheria ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, na tunashirikiana na wenzetu kama TMDA, mkemia mkuu, polisi na wengine kuhakikisha kwamba vyote hivi vinadhibitiwa. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Yes, hizi ni dawa za hospitali zinatumika kwa wagonjwa. Yes, maalum kwa wagonjwa hayo tu. Hakika, hakika, hakika Mheshimiwa Waziri Mkuu. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ni banda moja hapa, ni machapisho tu ambayo tunayo, kuna peperushi. Kwa hiyo tuna sheria hapa zipo, kuna gazeti la mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Lengo ni kuhakikisha kwamba angalau watu wanapata elimu ya kutosha juu ya udhibiti wa dawa za kulevya. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante. Sasa anaelekea kwenye banda lingine linaitwa Anti-Drug Unit ADU. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Yes. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbele yako namba D 4872 Staff Sergeant Chedi. Afande, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili ni dawati Jeshi la Polisi limeandaa juu ya kuelimisha wananchi athari ya matumizi ya madawa ya kulevya, na hapa yapo makundi mawili. Haya ni madawa yanayopatikana mashambani na huku yapo madawa yanayotengenezwa viwandani nchi za wenzetu huko wanasafirisha kuja nchini mwetu na wafanyabiashara haramu wa madawa ya kulevya. Tupo hapa juu ya kutoa elimu hii, lakini pia hii ndio mmea wa bangi tumeutafuta kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi. Wengine hawajui kwamba huu mmea ni bangi, ili wanapojua, wakati mwingine mtu anaweza akakodisha shamba, yule anayekodi akafanya mambo yake, baadaye anapojua kwamba kuna ishara kukamatwa, anaweza akakimbia, alafu yule aliyekodi, yule mwenye shamba, mwenye hati ya shamba akaonekana yeye ndo amepanda, na sheria.